Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya 7 ya Watchman, Mlinzi. Katika sehemu ya 6 kwa tumeishia pale ambapo ilikuwa ni usiku wa saa 2, watu wakiwa mezani walisikia sauti ya mlango ukifunguliwa. Aliingia Marco ambaye kila mtu alijua kama ameshakimbia. Mr. Josephat alivyomwona tu alitabasamu. Yaani huyo mpumbavu anasubirije kurudi hapa? Davon aliinuka na kwenda kumvaa na ngumi moja swafi sana. Usithubutu kuinua mkono wako tena na kumpiga mdogo wangu milele, alifoka Davu na Karina alimzuia. Marco alifuta mdomo wake ambao ulikuwa na damu na alipanda zake ngazi akiingia ndani taratibu akiwa amechoka vibaya mno. Baba, aliita Tania na Miss Josephat aligeuka akimtizama. Mbona sikuelewi? Unielewi nini? Akauliza naye Mr. Josephat. Malcolm, unamwachaje aingie ndani? Ina maana kwamba uoni sio mwema kwa Rania? Amempiga eti ona alivyovimba. Kwa hiyo na wewe Dr. Sunday akikupiga hata kibao siku moja hata kwa mama wewe. Josephat, unaongea nini wewe? Kwa hiyo utaruhusu ndoa tena, si ndio? Akauliza Mrs. Josephat. Sijakanseli ndoa mimi. Unavyo usema nitaruhusu unamaanisha nini? Davo, sema kitu. Tania akamgeukia ndugu yake. Mimi nasema hivi, akimpiga tena mdogo wangu kwa mara nyingine tena nitamkata huo mkono wake. Kwa hiyo wawane? Akauliza Tania. Vipi, unataka Marco mwako wewe? Akaulizwa na Rania mwenyewe. Tania aligeuka na kumtizama Rania. Kwa hiyo mimi ndo naonekana mbaya hapa, si ndio? Nimekuuliza nataka Marco mwako wewe. Kama jibu ndio unasema ndio, kisha tunabadilishana hapa wachumba. Unaenda kwa Malcolm, mimi naenda kwa Dr. Sunday. Dr. Sunday alibaki akiwa ameduaa tu na kumtizama Rania, kisha akarudisha macho yake kwa Tania ambaye sasa meza nzima ilikuwa ikisubiri jibu lake. Hapana. Basi vizuri, yasiyo kuhusu yasikusumbue. Rani, njoo. Ilisikika sauti ya Malcolm ikiita kwa kutumia mamlaka na Rania aliinuka kutoka kwenye kiti chake huku akipanda ngazi kumfuata. Malcolm alimshika mkono na kuingia naye chumbani kwake. Mnaona? Waswahili wanasema wawili wanapogombana shika jembe ukalime. Miss Jefford alisindikizia lile na aibu ilibaki kwa Tania na mama yake. Upendo alitazama tukio lile kwa hasira na akajiapiza kufanya jambo juu ya Rania ambaye anataka kumchukua Malcolm kutoka kwake. Unadhani Upendo anaweza kufanya kitu gani juu ya Rania? Na vipi kuhusu Rania na Malcolm? Malcolm atakuwa amemuita kwenda kumwambia kitu gani? Basi hayo na mengine mengi tunapata kuyajua ndani ya sehemu ya 7. Salma Rashid Ramadhani ndo mtunzi wa simulizi yetu, Owen director ndo niko nyuma ya mic kutoka hapa Simulizi Mix, YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp 0677062012. Tunaelekea mwishoni mwa simulizi yetu msikilizaji, na mwisho wa simulizi itakuwa ni mwanzo wa simulizi nyingine mpya kutoka BSR Rashid Ramadhani inayokwenda kwa jina la Moyo Wangu Kuzimu. Tuendelee na sehemu ya 7 ya simulizi yetu. Rania alipofika chumbani alitoa mkono wake kwa nguvu. Unataka nini? Unaweza kunikumbatia? Siwezi, alijibu Rania tena akiwa mkavu hatari. Tafadhali naomba, alisisitiza Malcolm na kuanza kumsogelea Rania. Nimesema sitaki, alisisitiza naye Rania huku akirudi nyuma. Naomba Rania Josephat. Rania alimtizama na kumshangaa. Rania Josephat? Akarudia jina lake na Malcolm alishamfikia kisha kainama na kumkumbatia. Akabaki kama ametulia tu, na wakati huo mlango haukuwa umefungwa vyema na Upendo aliona tukio lile. Alishika gauni lake kwa hasira huku akiwa analivuta kweli kweli. Ulimchukua mamangu kutoka kwangu tangu nilipokuwa mdogo. Sitakuachia Malcolm. Upendo alikula kiapo hicho ndani ya moyo wake. Upande mwingine wa simulizi. Una mahusiano yote na Malcolm? Sunday, hivi kwa nini huniamini mimi? Kwanza siwezi kuwa na mahusiano na wewe kwa kuwa huniamini. Mfuate babangu na umwambie kwamba hunitaki. Utamfuata mwenyewe na umwambie hivyo, utakuwa umenisaidia kweli, kwa sababu tayari nimeshajua nilikuwa na wewe kwa sababu sikumfahamu Rania kwa kwanza. Unasemaje wewe? Ninachomaanisha ni kwamba hata mimi sikupendi, kwa hiyo umenisaidia kusema wa kwanza. Hapana, sijasema hivyo. Umetaja jina la Rania hapa eh? Ndio, nimesema hivi, kama ningepata wasaa angalau kukaa na Rania kwa masaa 3 tu kabla ya kukupenda wewe, basi amini ya kwamba tusingelikuwa na mahusiano. Oh, kwa Rania tena, si ndio? Hivi nyewe wanaume, huyo Rania amewapa nini? Babangu Rania. Davonia anasema hataki mdogo wake aguswe. Malcolm ni Rania, na wewe tena Rania. Jamani. Sasa jiulize kwa nini Rania tu. Alijibu naye Sir Dr. Sunday kwa swali, kisha akaondoka na kuelekea kabatini. Alichukua begi lake na kuweka nguo zake kadhaa zilizokuwa ziko nje ya kabati. Unaondoka kweli? Akauliza Tania. Ilikuwa ni makosa mimi kuruhusu moyo wangu kupenda wewe. Dr. Sunday aliondoka na Tania aliishia kumporomoshea lawama kwa kumwambia kwamba ameshakipata alichokuwa anakitaka kutoka kwake na sasa hivi ni haki yake kuondoka tu. Upande mwingine wa simulizi, uko sawa? Alihoji Rania akiwa anampatia maji Malcolm yenye limao ndani yake. Malcolm alipokea glasi ile na kuinywa. Kuna nini? Alijaribu kuuliza Rania kwa mara nyingine na bado Malcolm hakumjibu chochote kile kabisa. Simu ya Rania iliita na namba ilikuwa ni ngeni. Hello? Rania, ni mimi Ashura hapa. Vipi, upo karibu na yule mume wako?
Rania alimtizama Malcolm na alijua Ashura anamuongelea yeye. Nakuja baba. Alifanya hivyo na kujifanya amekata simu. Nakuja baba, ameniita. Malcolm alitikisa kichwa ishara ndio. Rania aliingia ndani ya chumba cha Malcolm, kwani wakati huo Malcolm alikuwa chumbani kwake. Haya, nimeshatoka mbali naye, kuna nini? Hivi ameshakuwa kabisa? Kuna nini bwana? Umepata bahati jamani. Mwanaume anakupenda huyo ni balaa. Ashura, nitaenda kuikata hii simu maana unaongea vitu visivyoeleweka kabisa hapa. Yeye mwenyewe amerudi hapa hasemi chochote kile cha maana zaidi ya tu kukaa tu kitandani. Alikuja akaniuliza kama nina uhakika Tania ndo ambaye alikuwa anaendesha gari, nikamjibu ndio. Tumeenda hadi kwenye ile klabu ambayo usiku wake tulikuwa tuko huko, na alipoulizia ile video aliambiwa haiwezi kupatikanika. Na kuambia katoa mihela pale, mbona video ilionekanika na imekatwa na kufutwa. Sasa ndo nini, mbona sikuelewi? Video Tania alifuta shogangu, na tumemwona kwa macho yetu kabisa akiwa amerudi asubuhi yake kwenye hii klabu kwenye kamera. Sasa alikuja kufuata ushahidi akasahau huu wa yeye kuja sasa. Ashura, na hakika Tania ndo ambaye alikuwa akiendesha gari. Ngoja nikupe furu mkanda sasa. Baada ya kukuta imefutwa akaulizia kama kuna uwezekano wa kuirestore, akajibu itagharimu, akauliza ni bei gani na kuweka kadi ya benki mezani. Hajakuonesha video? Unamaanisha video imepatikana? Yaani kuna kitu kinashindikana tena mbele ya pesa wewe? Tumeipata, na kama nilivyokuambia Tania ndo alikuwa anaendesha ile gari. Sasa kwa nini sikumbuki? Rania alituliza akili yake na kukumbuka kweli kulikuwa kuna ugomvi baina yake na dadake, yeye aking'ang'ania kuendesha na huku Tania akimwambia amelewa hata mruhusu aendeshe gari. Alishika kichwa chake na kukumbuka mlio wa simu ulisikika ndani ya gari, na wakati huo yeye alikuwa amelala. Halo? Tania alipokea simu na hapo hapo ilimponyoka, na kwa sababu na yeye hakuwa vizuri kwani naye pia alikuwa amelewalewa hivi. Akiwa ameinama kuiokota simu yake ilidondoka chini ndani ya gari, na hapo hapo ndipo ilipotokea ajali, na Rania alijigongeza kwenye dashboard, hali iliyomfanya kupotea kazimia, kupoteza fahamu. Rania kumbukumbu zake zilikata hapo hapo na alikumbuka kilichofuata ilikuwa ni sauti ya Tania, na wakati huo alikuwa tayari upande wa dereva na akiwa amelalia msteling, huku Tania akiwa anamwambia umegonga na kuua. Rania, unanisikia? Akauliza Ashura. Ndio, asante. Achana na asante, na kuambia mimi yani na huyo mumeo huyo tulienda naye hadi hospitali ambako vipimo vyako vilionyesha kabisa kwa kiwango cha pombe kilichokuwa mwilini mwako haukuwa na uwezo hata wa kuwasha gari. Malcolm amefahamu yote hayo? Ndio. Ila kilichonishangaza ni kwamba amechukua ushahidi na kuufuta kabisa, mtu yote asiweze kupata hata rekodi za hospitali. Kachukua na kuzifuta, na kule kasino kafanya hivyo hivyo. Baada ya hapo akaondoka na kuniacha mwenyewe. Right, hajaniacha mtupu shogangu, aise kaniachia na 500,000, yani he, nikasema kweli pesa humfuata mwenye pesa. Hivyo mumeo ana hela sana eh? Maana sio kwa hayo mahela aliyoyamwaga kama kwa madaktari na yule security kampa kadi nzima yani. Ashura, baadaye kidogo nitakupigia. Haya basi, nawe pia ukipata muda uje unisalimie. Sawa. Rania alikata simu na kusikitika. Tania anawezaje kunifanyia mimi hivi? Rania baki anajiuliza huku machozi ya uchungu yakimtoka akiwa haamini kama Tania ambaye wakati wote amekuwa upande wake kumbe ndiye ambaye alikuwa akihusika na ajali ile ambayo mara nyingi amekuwa akiwakumbusha ya kwamba yeye ndiye alikuwa amehusika kwa kumuua. Alirudi chumbani kwake na kumkuta Malcolm akiwa ameshalala. Rania alimtizama na kujikuta machozi akiwa anamtoka huku akiwa anajihisi uchungu kwa kusalitiwa na dada yake. Itakuwa nimeshaelewa sasa Malcolm namna jinsi ulivyojihisi ulipopoteza familia yako, kama ambavyo nahisi usaliti mkubwa uliotendwa na dada yangu. Rania alikaa pembeni ya kitanda huku akiwa anampapasa usoni. Malcolm alifumba macho yake taratibu akimtizama Rania na kumkuta akiwa analia kwa kudondosha tu machozi yake. Malcolm alisogea kitandani na kumwachia sehemu ya kulala. Rania alijilaza hapo pembeni huku machozi yakiendelea kumteleka tu. Malcolm alimfunika na shuka kisha akamsogelea na kumkumbatia. Malcolm aliita kwa sauti ya ukali na kuwashtua wote kwa pamoja. Unasubiri kuja chumbani kwa Rania na kulala naye? Malcolm aliita kwa sauti ya ukali na kuwashtua wote kwa pamoja. Unasubutuje kuja chumbani kwa Rania na kulala naye? Sio kwamba ni wewe unathubutuje kuingia chumbani kwa mdogo wako usiku huu akiwa na mumewe? Miss Josephat aliuliza swali hilo na Tania aligeuka nyuma kwa aibu kidogo. Unafanya nini hapa Tania? Nilitaka kuzungumza na Malcolm. Saa 6:30 usiku, alisema Mr. Josephat akitazama saa yake na kumuuliza, unataka kumwambia nini? Kama nilivyosema nataka kuzungumza na Malcolm tu. Nimechoka, tutazungumza kesho asubuhi, alijibu Malcolm na kujirudisha kitandani akilala na kuangalia upande mwingine. Malcolm, ni vyema wewe usingizi wako uishe na ufikirie umenijibu nini mimi.
Tunahitaji kulala Tania, toka nje. Rania alikazia swala la Tania atoke nje na Tania alimtizama akiwa ameuvuta mdomo wake. Nahitaji kuamka hapa kitandani ili nikutoe nje au? Haina haja, alijibu Tania na kuondoka. Mrs. Josephat naye aliondoka, lakini kuna kitu alikuwa ameshahisi hakipo sawa kati ya Tania na Malcolm. Good night. Mrs. Josephat aliondoka kiaga hivyo na kuelekea chumbani kwake. Ulikuwa wapi? Hivi kuna chochote kinachoendelea baina ya Malcolm na Tania alafu mimi sikijui? Chochote kama nini? Akauliza Mrs. Josephat. Wana mahusiano labda au walishawahi kuwa na mahusiano? Wewe, hivi unaongea vitu gani hapa? Malcolm na Tania? Hapana, Malcolm hawezi kabisa kunifanyia mimi hivyo. Wewe, hivi unaongea vitu gani hapa? Malcolm na Tania? Hapana, Malcolm hawezi kunifanyia mimi hivyo. Ukimaanisha nini? Akauliza Mrs. Josephat baada ya mkewe kusema Malcolm hawezi kumfanyia hivyo. Ninachomaanisha ni kwamba Malcolm anatuchukulia sisi kama familia, atatembeaje na Tania alafu aje tena amtake Rania? Impossible kabisa. Kuna kitu hakipo sawa kati yako na nina uhakika Rania anakitambua. Kuna kitu hakipo sawa kati yao na nina uhakika Rania anakitambua. Unataka kusema kwamba wana mahusiano kimaukweli kweli? Wewe huoni mara zote Tania hataki kabisa kusikia habari za ndoa kati ya Malcolm na Rania? Huoni kama anatumia nguvu nyingi sana kuizuia? Hamna, hayo ni mawazo yako tu, alijibu Mrs. Josephat akiwa anakataa kabisa na akiwa hataki kuamini kama Malcolm anaweza kutoka na yeye na mwanae. Alijilaza kitandani, ila kuna baadhi ya vitu alianza kuvikumbuka kumbuka hivi kutoka kwa Tania. Hapana, siwezi kushare mwanaume mmoja na binti yangu. Malcolm hawezi kabisa kunifanyia mimi hivi. Upande mwingine wa simulizi, Rania aliufunga mlango na aliporudi kitandani alichukua shuka na mto. Unaenda wapi? Nitalala kwenye sofa, siwezi kushare na wewe kitanda kimoja. Haya yalikuwa ni majibu ya Rania. Ni sawa, hapa ni chumbani kwako, nitaenda chumbani kwangu. Malcolm aliamka na Rania alimuuliza, unataka kumfuata mwanamke wako ukaongea naye sio? Sio mwanamke wangu. Oh, lakini uliweza kulala naye. Kwa hiyo unalala tu na kila mwanamke hata kama sio wako, si ndio? Mwanamke wangu mliniulia miaka 5 iliyopita Rania, alijibu Malcolm na kuchukua shuka pamoja na mto aliyokuwa ameushika mkononi na Alijibu Malcolm na kuchukua shuka pamoja na mto aliyokuwa ameushika mkononi akatupia kwenye kochi kisha akajilaza na kujifunika. Mbona uondoki tena? Kwa sababu sitaki uhisi na kusaliti usiku wa kuamkia ndoa yetu. Hivyo nitalala hapa kwenye kochi. Lala kitandani kwako na usiku mwema. Alifyonza Rania na kurudi kitandani kwake. Alitoa shuka jingine na kulala kisha akajifunika na kuzima taa huku akiwa anaendeleza mifyonzo yake tu. Upande mwingine wa simulizi, palipambazuka asubuhi na Rania alikuwa ni wa mwisho kuamka ndani ya kile chumba. Alitazama kwenye sofa alipokuwa amelala na hapakuwa na mtu tena zaidi ya shuka lilokuwa limekunja vizuri juu ya mto. Ameshamfuata huyo Tania asubuhi asubuhi za asubuhi. Alisikia akisalimiwa na sauti ya Malcolm aliyetoka bafuni akiwa amejifunika taulo kwani kuanzia chini ya kitovu chake. Salama, alijibu Rania akiwa na utizama mwili wa Malcolm uliokuwa umejengeka kweli kweli. Malcolm alienda kwenye kioo na alimwona Rania alivyokuwa anamtizama. Umeamkaje? Salama, alijibu Rania akitazama pembeni baada ya kujishtukia mwenyewe. Hivi kwa nini umeoga chumbani kwangu? Kwa sababu kama ningeenda kuoga kwenye chumba changu ungesema nimemfuata Tania kama ulivyosema pindi tu ambapo hujaniona. Sijasema hivyo mbona? Umesema? Alijibu Malcolm na kuanza kumfuata Rania pale kitandani, ila mlango wao uligongwa tena kishari. Malcolm alikwenda kufungua mlango na Tania alizama ndani. Kwa hiyo umelala huku usiku kucha, si ndio? Unataka nini Tania? Usiniambie umelala na Rania. Hivi Rania ndo una uhaba wa wanaume namna hiyo hadi ulale na mwanaume ambaye unajua kabisa ameshalala na mimi dadako? Vipi kama nikisema ndio nina uhaba wa wanaume? Oh, nadhani nitakufurahisha pale ambako nitamwambia huyu mwanaume ambaye unadhani atakuwa mume wako ni baba wa mtoto wangu. Una mimba? Akauliza Rania kwa kigumizi. Ndio, habari njema ni kuwa Malcolm na mimi tunaenda kwa baba na mama, alizungumza Tania huku akiwa anamshika Malcolm shavuni. Samahani, sio kwamba umejichanganya hapa. Unataka kukataa mimba yako kwa ajili ya Rania, si ndio? Hapana Malcolm, sitaruhusu mtoto wangu azaliwe kisha Rania ampokonye mapenzi ya babake kama ilivyokuwa kwangu. Mimi siwezi kumpa mwanamke mimba Tania. Nini? Nafikiri nilishakwambia hilo, alisema Malcolm, na Tania alikumbuka kweli alipomwambia watumie kondomu. Malcolm alimwambia hawezi kumpa mwanamke mimba, kwa hiyo asiwe na wasiwasi. Malcolm, huamini katika miujiza mpenzi wangu. Huu ni muujiza. Mungu ameona kabisa sisi tunaendana na ndio maana akatupa mtoto ili kuzuia kutengana kwetu. Naenda kumwambia baba ya kwamba hutamuoa tena Rania kwa sababu mimi na wewe tunapendana. Alicheka Malcolm kisha akamjibu, hapana Tania, sijawahi kukupenda. Nadhani na hilo pia unakumbuka uliniambia niwe na kujibu na kupenda pia au I love you tu, ila ili uridhike tu, na kama ni miujiza ndo naweza kuamini katika muujiza aliyoufanya Dr. Sunday, na hongera sasa kwa sababu kwa ajili yake unakwenda kuitwa mama.
Malcolm mpe, usinishike. Malcolm alitoa mikono ya Tania na kwenda kufungua mlango nje. Sasa unajua mimi ni mtoto wako. Sasa hili nitaenda kulitangaza pale mezani kama hutaki aibu Rani. Sitisha ndoa kwa sababu mimi na Dr. Sunday hatujawahi kabisa kushare kitanda. Alidanganya Tania na kuondoka. Malcolm alifunga mlango na kwa kubamiza. Usiniharibie mlango wangu mimi kwa hasira zako hizo. Hizo ni faida za umalaya wako eti. Naombea na Upendo naye pia awe na mimba. Alisema Rania na kumtupia mto Malcolm. Na kweli huko nako upande wa pili Upendo alikuwa ameshika kipimio cha mimba. Alitabasamu baada ya kuona majibu ni imo. Malcolm hatimaye unaenda kwa baba. Shit. Mbona nilimwekea vile vidonge kwenye maji kabla hatujafanya chochote kile? Haiwezekani, mimba iweze kuwa ya kwangu. Hapo hapo mlango uligongwa, Rania akiwa bafuni na Malcolm alienda kufungua. Tania, sihitaji usumbufu. Ni mimi, alijibu Upendo kwa upole na kuingia ndani. Malcolm alifunga mlango na hapo Rania naye alitoka bafuni. Malcolm aliita Upendo na kumpatia kipimo cha mimba. Na mimba yako. Malcolm alijikuta kile kipimo kikidondoka chini kwa kushtuka na kwa uoga. Mimba tena? Ndio kidume cha kazi, mimba nyingine hiyo ndio kidume cha kazi. Mimba nyingine hiyo imebakia moja saa Mrs. Josephat. Rania alisema hilo na Upendo aliuliza, Tania ni mjamzito? Oh, kumbe unamjua mwanamke mwenzio eh? Ndio, ni mjamzito. Mlango uligongwa na nani alimwambia Malcolm. Mimba ya tatu yafungua mlango. Mwanaume mwenye mbegu zake mjini. Kazi kweli kweli. Ngoja tuone mimba ya tatu. Malcolm alifungua mlango na hapo alikutana na Mrs. Josephat. Oh, karibu mama. Una mimba ya miezi mingapi? Akauliza Rania. Upendo aligeuka na kushangaa. Mimba? Ndio huo msafara mko watatu, wewe Upendo, Tania na Mrs. Josephat. Msafara gani? Hebu kuwa na adabu wewe mshenzi mdogo. Malcolm, tutoke nje, tunahitaji kuzungumza. Mrs. Josephat alitoka nje na Malcolm alimfuata. Rania, Malcolm anatembea na mamako? Ndio kipenzi. Hukuwa unafahamu? Kwa hiyo ulikuwa unafahamu ya kwamba Malcolm anatembea na mimi Tania pamoja na mamako, alafu ukakaa kimya. Ulitaka mimi nifanyaje Upendo? Mimi na wewe tumeshare mama mmoja. Unadhani kwamba hukupaswa kuniambia hilo? Upendo, usinishike Rania. Mara zote wewe ni mbinafsi sana, hujawahi kabisa kujali kabisa hisia za watu wengine. Nadhani Tania alikuwa sahihi. Sisi si chochote kile kwako isipokuwa wafanya kazi tu ndani ya nyumba. Upendo, tafadhali usinipe makosa ambayo sio yangu. Pindi ulipomfahamu Malcolm anatoka na Tania, ulipaswa kumwacha kwa sababu hakuwa mwanaume mwaminifu kwako, lakini uliendelea. Kwa sababu nilijua ni Tania tu, lakini na mama yako tena. Hizi lawama sio zangu. Peleka kwa mhusika ambaye ni Malcolm. Lawama ni zako wewe mbwa, kwa sababu uko hapa na uko tayari kuolewa na Malcolm, ni unataka kutukomoa, si ndio? Sio unaangalia vitu gani hapa? Kama mimi sitampata Malcolm, hakuna mtu yote ndani ya hii nyumba atakayempata Malcolm pia. Alisema Upendo, machozi yakawa yanamtoka na aliyafuta kaenda. Upendo aliita Rania ila aliishia tu kubamiziwa mlango. Sasa hapo mimi nimekosea nini? Alijiuliza Rania ambaye hakuwa ameelewa makosa yake ni nini. Upande mwingine wa simulizi. Hivi unaona na Tania? Alituona wawili na aliniambia kwamba ila sema baba yake anapaswa kuwa naye. Malcolm alizibuliwa kibao na Mrs. Josephat. Mwanaume mshenzi na mchafu wewe. Umesubiri kunichanganya mimi na mwanangu. Alipigwa kibao kingine. Utalipa kwa hilo. Huwezi kunifanya mimi hivyo. Mrs. Josephat aliondoka na Malcolm aliona aende akazungumze na Upendo. Upendo, unataka nini Malcolm? Unapaswa kutoa hiyo mimba. Nini? Utanisamea Upendo kwa kukuingiza kwenye jambo lisilokuhusu, ila sitaweza kuwa baba bora kwa mwanao. Kwa sababu unaenda kumuoa Rania, si ndio? Kwa hiyo baada ya kunipa mimi mimba unaenda kumuoa mwanamke mwingine. Ukiwa tayari kutoa mimba utaniambia. Alizungumza hayo Malcolm na kuondoka zake akimwacha Upendo pale. Uff, Rania ndo amekwambia hivyo, si ndio? Malcolm, rudi hapa Malcolm. Aliita Upendo na wala hata haikumfanya Malcolm ageuke kabisa. Upande mwingine wa simulizi. Kwa nini umekuja chumbani kwangu tena? Toka hapa. Kumbuka ni lazima tuoane leo. Kaoane na hao uliowapa mimba. Hivi unadhani kwamba babangu atakuacha eh? Nakwambia atakuua. Malcolm alitoa simu yake na kuplay video moja huku akimuonyesha Rania. Wewe mshe, alitaka kupora ile simu na Malcolm alizuia. Fikiria kwa makini kabla hujasema unataka kusitisha hii ndoa Rania. Sina cha kupoteza tena mimi. Alisema hilo Malcolm na kuondoka zake. Upande mwingine wa simulizi. Wakiwa mezani walitawaliwa na ukimya kweli kweli, ukimya ambao ulimwogopesha Mr. Josephat. Kuna nini, mbona kimya sana hivyo? Aliuliza kwa mashaka. Umeona eh? Ni kama kumepoa sana leo eh. Baba, aliita Tania hapo Malcolm alituma kitu kwenye simu yake. Kuna message kwenye simu yako. Alimwambia hilo Tania na alifunua simu yake na kutizama message alikuwa imeingia. Alitoa macho kweli kweli na alimtizama Malcolm. Kuna nini wewe? Akauliza Mrs. Josephat na alichukua simu ya mwanae ambaye alimnyang'anya.
Alitoka mbio mbio kuelekea chumbani kwake. Kuna nini kwani? Akauliza Mrs. Josephat. Mfuate mwanao muulize, sisi tutajuaje labda. Mrs. Josephat aliinuka akimtizama na kumfuata mwanae. Vipi, kuna lolote lile kati yenu? Aliuliza Mrs. Josephat. Nataka kuzungumza. Alisema hilo Upendo na mamake alimtizama na kumuuliza. Unataka kusema nini? Malcolm sio mwanaume sahihi kwa Rania, Mr. Josephat. Upendo nyamaza. Mamake alimtaka nyamaze. Siwezi kunyamaza mama. Nani alimsogelea mwanae sikioni? Usitaki kuharibu ndoa Rania na Malcolm kwa sababu najua mimba ulionayo sio ya Malcolm. Sasa ropoka ni ropoke. Upendo alimgeukia mamake na kumtizama. Mr. Josephat, nina maongezi kidogo na mwanangu na tafadhali usijali kuhusu alichokiongea hapa. Nani aliondoka na mwanae? Kuna kitu sikielewi. Kwa nini wanawake wote humu ndani ya nyumba hawataki wewe uoe? Alihoji Davonia. Malcolm, hivi umeshawakaza wote au? Akauliza Mr. Josephat, na swali hilo lilimfanya Malcolm ashtuke kidogo, lakini hakuonyesha. Kwa nini nasema hivyo mzee wangu? Mimi ni kijana mtulivu kabisa. Na kweli unatulia sasa. Na kweli unatulia sasa ukimwaga na ndo maana na kweli unatulia sasa ukimwaga ndo maana unapachika tu watoto. Aliyasema Rania akinong'ona, ila kwa kuwa Malcolm alikuwa karibu naye kabisa alimsikia basi. Unasema kitu gani Lani? Aliuliza Mr. Josephat. Hapana baba, namwambia aendelee tu kutulia ili afanye vizuri zaidi. Usijali kwa sababu kwako nitahakikisha natulia zaidi. Wala usifikirie chochote kile wewe mbwa, alisisitiza Lania. Baba, hivi hapa ndo haipo kweli? Mbona kama vile naona maigizo tu? Davonia, kama umeliona hilo wewe kama kaka utafanya nini? Akauliza Karen. Wewe unataka afanye nini? Akauliza Rania. Samahani sijaongea kwa ubaya lakini wewe umekuja tu hapa, mambo ya familia hayakuhusu. Rania, usiongee kwa ukorofi hivyo. Mwambie asinikorofishe sasa. Alijibu Rania na kupiga mkono mezani kwa hasira kisha kaondoka zake. Mmegombana? Akauliza Mr. Josephat. Nakuja. Marco alisema hilo na kumfuata Rania nyuma. Kuna nini wewe? Marco amekutumia nini? Aliuliza Mr. Josephat. Tania alimuonyesha mamake ile video. Ulisema ifuta hii video na haitakaa ipatikane, si ndio? SG Marco ameitoa wapi? Marco akauliza Mr. Josephat kwa mshangao. Upande mwingine wa simulizi. Kwa nini unataka kuharibu ndoa ya mwenzio ikiwa unajua kabisa mimba sio ya Malcolm? Akauliza nani? Mimba ni ya Malcolm. Funga mdomo wako mtoto, unaonekanika mdogo kama wewe, si ndio? Eh? Ulipima jana na ulipomaliza tu ulichukua simu yako na kumpigia Eric na ukimwambia kama na mimba yake. Huyo Eric ndo Malcolm. Asitaki wewe upuuze upendo wala usinijaribu tena, sawa? Upande mwingine wa simulizi. Wewe una nini? Mbona kama vile una hasira sana? Unanipenda bado? Kaa mbali na mimi Malcolm. Unakuwa mke wangu baada ya leo jioni. Haya. Nakaje mbali na wewe sasa? Usinishike, alizungumza Lani na kamkata kibao. Malcolm alitulia na kumwambia, Tania hana mimba yangu wala upendo. Unamdanganya nani? Naonekana kama mtoto kwako eh? Asa kama unajua wana mimba zangu, kwa nini sasa unakuwa hivyo? Hupaswi kunipenda Lania. Mimi sio mwanaume sahihi kwako. Lania baki anamtazama tu huku machozi yakiwa yanamtoka tu. Tazama, mimi niko hapa kwa ajili ya kisasi tu. Ila simpendi yoyote yule, sitaki unipende mimi. Ah, kwa hiyo wengine wakupende ila Lania ndo asikupende, si ndio? Sitaki kuumiza Lania. Alijibu Malcolm na kumshika mkono. Mimi sio mwanaume sahihi kwako. Tafadhali usinipende. Kwa hiyo huwezi kujitahidi na kuwa mwanaume mzuri kwa ajili yangu Malcolm. Nakupenda eti. Alijibu Lania akiwa analia. Malcolm alimvuta na kumkumbatia. Siwezi kuwa mwanaume mzuri kwako Lania, niamini mimi. Moyo wangu umejaa visasi na chuki tu. Hutapata upendo wote kutoka kwenye moyo wangu mimi, alisisitiza Malcolm. Labda ulale na mimi huenda utanipenda Malcolm. Alijibu Lania akiwa anajitoa na kufuta machozi yake huku akiwa anaanza kutoa sweta lake. Hapana, alijibu Malcolm akimzuia. Mimi nanuka eti. Asijasema hivyo Rania. Basi lala na mimi. Hapana, sitaki pia. Sawa. Alijibu Lania na akimwachia Malcolm mkono wake na kwenda kukaa kitandani. Rania aliita Malcolm na kutaka kumfuata. Tafadhali toka nje. Alisema hilo Rania na kujitupia kitandani akilala na kujikunja. Kwa kujikunja. Nyamaza sasa ili niondoke. Sitaki kuona ukiwa unalia. Kama hutaki kulala na mimi ondoka Malcolm. Alisisitiza Rania. Sikia, mimi nalala na wanawake wote hao sijapima kabisa. Alafu pia Rania, nitakufanya tu unipende zaidi alafu utaumia eti. Ondoka basi chumbani kwangu, alisisitiza Rania. Kwanza mwanaume sio wewe peke yako katika hii dunia. Malcolm tabasamu lote liliisha usoni mwake na kwenda kumkwapua Rania pale kitandani huku akiwa anamshika mkono barabara. Umemaanisha nini unaposema mwanaume sio mimi peke yangu? Unategemea kwamba baada ya ndoa yetu nitakuwa mwaminifu kwako? Hapana. Sahau kabisa, tena sahau kabisa. Nikitaka mahitaji yangu nitaenda kwa wanaume wengine huko kama ambavyo wewe unaenda kwa wanawake wengine.
Hachukua sasa. Alizungumza Malcolm na kuanza kuvua shati lake kisha akalitupa chini. Rania alimtazama na kumuuliza, unamaanisha? Ndio, chukua na wewe hiyo mimba kama unaona wenzako wanafaidi sana. Rania alianza na yeye kuvua gauni lake. Lakini Rania, nimelala na wanawake wengi sana, ite tungepima kwanza. Kama hutaki basi nitaenda kwingine mimi. Alijibu Rania, na Malcolm hakuwa na jinsi zaidi ya kumpa tu kile anachotaka. Upande mwingine wa simulizi, Malcolm ametolea wapi video? Nitajuaje mama? Akauliza Tania huku akiwa anatetemeka kweli kweli. Nawaza ikimfikia babako sijui itakuwaje. Na kuhakikishia Tania atatuchinja vichwa vyetu. Hadi natamani kukimbia mama. Tania alionyesha hofu yake. Kwa nini unataka kusema nini kuhusu Malcolm pale mezani? Ni kama vile mna ugomvi ujue. Hakina hata maana mama kwa sasa hivi, alijibu Tania. Nahitaji kuonana na Malcolm mama. Napaswa kuongea naye. Sio wakati ambapo babako anahisi kama una mahusiano na Malcolm, na nataka nijue hivi ni kweli una mahusiano na Malcolm? Tania alimtazama mama yake. Unapaswa kunijibu Tania, kwa sababu utanihitaji zaidi mimi huko mbeleni. Ni kweli, alijibu Tania, na jibu hilo lilienda kulipua moyo wa Mrs. Josephat. Una uhakika? Ndio, hata Rania pia alitukuta tukifanya mapenzi na shangaa haoni kinyaa. Anawezaje kutaka kulala na mwanaume ambaye mimi tayari nimelala naye na nina mimba yake? Nini? Akauliza Mrs. Josephat. Una mimba ya Malcolm? Hasina uhakika sana mama, ila kwa mahesabu yangu ni mimba ya Malcolm. Mrs. Josephat alijikuta akiwa anadondoka chini mzima mzima, akazimia kabisa. Famasiara nini? Upande mwingine wa simulizi. Hivi siku ya leo kuna ndoa kweli? Aliuliza Davonia aliyekuwa na Karen nje wakiwa wako sehemu ya bustanini huku akipata kinywaji. Saa 4 saa hivi na hakuna hata figa lililoingia ndani ya hii nyumba. Aligeuka na kumtazama Karen na alimkuta akiwa kwenye dimbwi la mawazo, yani hata alichokuwa akiongea hakuwa anakisikia kabisa. Karen alimuita na kumshika pajani. Hivi Davonia, ina maana huna cha kufanya kabisa kuzuia ndoa baina ya Rania na Malcolm? Davonia akamtazama kwa udadisi hadi Karen alihisi utofauti. Kwa nini unanitazama hivyo? Labda nikuulize, kwa nini hutaki Malcolm amuoe Rania? Karen akabaki kimya kisha akasema, kwa sababu unamfahamu Malcolm ni ndugu yangu. Ni muhuni sana, ataishia tu kumuumiza ndugu yako. Ah, hivi ulisema Malcolm ni mtoto wa nani yako vile? Akauliza tena Davonia. Kwa nini unaniuliza mara kwa mara? Je, kuna shida gani ukinijibu tena kwa kama una uhakika una undugu naye? Unataka kusemaje? Kwamba nina mahusiano na mtoto wa mamangu mdogo, si ndio? Oh, ni mamako mdogo tena sasa hivi. Kwanza alikuwa mtoto wa mjomba wako, mara ya pili na kuuliza ukanijibu ni mtoto wa shangazi, na sasa hivi ni mtoto wa mdogo wako aise. Da, interested. Wow. Cha msingi ni ndugu yangu. Naonekana kama mpuzi kwako eh? Karen, ngoja nikwambie tu, hakuna mwanamke hata mmoja ambaye amewahi kucheza na hisia zangu. Na nikigundua kuna chochote baina yako na Malcolm tofauti na huu ndugu unaotengeneza kila siku, niamini mimi ya kwamba utakuwa chini ya hii ardhi kwa sekunde za kuhesabu tu. Davonia aliondoka kwa hasira na kumwacha Karen pale. Upande mwingine wa simulizi. Sihitaji makosa yote tafadhali. Yaani hakikisheni ukumbi na kila kitu kipo tayari, kwa sababu baada ya kufunga ndoa ufukweni tutakuja hapo hotelini. Usijali Mr. Josephat, kila kitu kipo vizuri kabisa bosi wetu. Na iwe hivyo. Alijibu Mr. Josephat, na alipokata alipiga simu nyingine ofisini kwake. Ndio, sasa wafanyakazi wote leo wapewe ruhusa ya kutoka saa 7 mchana, kisha saa 11 tukutane hapo beach. Binti yangu Rania anaolewa. Waambie wakitoka hapo ofisini waende kwenye moro ya Sadi pale wakachague nguo, kodi kwa wanawake ni purple na wanaume ni light blue. Gharama zote zipo juu yangu, hata kama watataka mapambo wachukue tu. Ndio. Haya, asante. Upande mwingine wa simulizi. Ndio kidume wa nyumba ya Mr. Josephat, umeshamaliza sasa kulala na wanawake wote humu ndani, umebakisha wanaume tu. Alimalizia Mr. Josephat baada ya kumwona Malcolm akiwa jikoni amevalia bukta yake na anamimina maji ya baridi kwenye glasi. Malcolm hakusema chochote kile. Hivi huoni aibu wewe kutembea na watoto wote wa Mr. Josephat? Unadhani huyo mzee akigundua atakufanya nini wewe? Mimi sijatembea na watoto wa Mr. Josephat, nimetembea na mtoto wa Mr. Josephat kisha na mtoto wako. Unamaanisha nini? Wewe ni mamake na Tania, kwa hiyo unafahamu vizuri ninachokiongelea hapa. Alijibu Malcolm, na Mrs. Josephat alipokonya ile glasi na kumwaga maji usoni. Usinione mimi ni mjinga kwa kuwa nimekaa kimya. Hivi umesubirije kunichanganya mimi na mabinti zangu? Ulijileta mwenyewe, mimi nikapiga tu. Yaani kiufupi wewe na binti yako mlijileta wenyewe kwangu, ila target yangu ilikuwa ni kwa Rania tu. Ah, kwa hiyo uko hapa kwa ajili tu ya mali, si ndio? Sawa, ngoja sasa nitamwambia mume wangu alafu tuone kama atakusamehe kwa kuwachanganya mabinti zake wote wawili. Malcolm alitabasamu na kumwambia, sidhani kama atajali kwa sababu Tania sio binti yake.
Mr. Josephat alistaki na Malcolm alitoa simu yake mfukoni kisha akamtumia message. Tazama, hayo ni majibu ya DNA test yanayoonyesha kuwa Tania na Davonia sio watoto wa Mr. Josephat. So feel free kwenda kumwambia Malcolm amelala na mimi na binti yangu na binti yako wa pekee Rania. Malcolm aliondoka na kumwacha Mr. Josephat ambaye bado alikuwa ameganda tu kwa mshangao wa kuwa Malcolm amefahamu Davonia na Tania sio watoto wa Mr. Josephat. Aise, pamoto hapo. Pamoto kweli kweli. Malcolm alirudi chumbani kwa Rania, hakuwepo kitandani, alisikia maji yanamweka bafuni, alijilaza akitabasamu kitandani huku akikumbuka kile kilichotokea dakika chache zilizopita. Rania alitoka bafuni na alipomkuta kitandani kwake alimuuliza, "Unafanya nini kitandani kwangu?" Malcolm alitazama kitanda kile kama kina mtu wa ziada na jibu lilikuwa ni hapana, yuko peke yake tu. Alijinyoshea kidole chake na kumtazama Rania. Malcolm, unafanya nini chumbani kwangu tena kitandani kwangu? Unanitania au? Alihoji naye Malcolm. Nakutania? Akauliza Rania akiwa na mshangao. Hebu toka chumbani kwangu sasa hivi, show yenyewe mbovu alafu unajilazalaza, hebu ondoka hapa. Malcolm alibaki akiwa na butwaa. Kilichofuata ilikuwa Rania aliyemshika mkono na kumtoa nje ya chumba chake huku akiwa anaufunga kabisa. Show yangu mbovu? Anaongelea show gani huyu? Malcolm alibaki akiwa anajihoji mwenyewe kwa sababu hata mara moja hakuwahi kabisa kusikia kauli hiyo kutoka mwanamke yeyote aliyewahi kulala naye. Alitoka pale mlangoni akiwa anatembea akienda mbele na kugeuka nyuma. Upande mwingine wa simulizi. Hello, naitwa Davonia, nilikuwa na shida na taarifa za watu wawili. Nilipewa namba yako na kuambiwa wewe ni mtaalamu wa haya mambo. Sasa sijui kama tunaweza kuonana au ndio tutamalizana kwenye simu. Ah, sawa sawa. Anakuja sasa hivi hapo kwa sababu sipo mbali nako. Davonia alikata simu na alionekana kutaka kudadisi jambo. Na kweli baada ya dakika kadhaa za kupita alifika eneo husika. Alikutana na kijana mmoja hivi mdogo mdogo akiwa na laptop yake. Karibu. Asante, na shida na taarifa za watu hawa wawili. Davonia alitoa simu yake na kuiweka mezani huku akionyesha picha ya kwanza ya Karen kisha ya pili ya Malcolm. Unataka taarifa zipi za kwao? Aliuliza kijana yule huku akiwa anachukua simu ya Davonia na kuweka kitu mfano wa chaji. Kila kitu, alijibu Davonia. Utanipa 300 kwa kila mmoja. Wote wawili nakupa 500,000 nayo hapa. Kijana yule alirudisha simu ya Davonia na kutoa USB ile ambayo alikuwa ameiweka kwenye simu yake na kisha akachomeka kwenye kompyuta. Hakuchukua hata dakika zaidi ya 5 na alimwambia Davonia, tayari taarifa za mwanamke, angalia simu yako. Davonia alivuta simu yake iliyokuwa mezani. Anaitwa Karen Pilipili Simba. Ni mzaliwa wa Arusha, mamake Mchaga na babake Mchaga. Ana umri wa miaka 32, hajawahi kuzaa. Hana ndugu, alizaliwa peke yake kwao kama ilivyokuwa kwa babake na mamake. Ukimaanisha hana mjomba wala shangazi, si ndio? Ndio. Ehe. Amefunga ndoa siku kadhaa zilizopita na Davonia Josephat, mtoto wa mmiliki wa kampuni ya yule jamaa. Kastaki hapo na kumtazama Davonia. Mimi ndo mume wake na nahisi ananisaliti na huyo, huku wakidanganya kwamba wao ni ndugu. Sawa, ngoja nitazame sasa hapa ndugu zake wa karibu na marafiki zake. Alizidi kusearch na hakuweza kukutana na picha ya Malcolm kabisa yani. Sio ndugu yake wala rafiki yake. Ngoja nitafute huyo mwanaume mwenyewe, itakuwa rahisi kumpata. Alianza kutafuta taarifa za Malcolm, ila kila alipojaribu aliishia kuambiwa hakuna kinachopatikana. Alizidi kuhangaika zaidi na zaidi, ila bado majibu yalikuwa ni yale yale tu. Umepata? Akauliza Davonia baada ya kupita dakika 15 na yule kijana akiwa anahangaika na PC yake tu. Ngoja kidogo, taarifa zake ziko confidential, hizo zinahitaji umakini wakati wa kuzifungua. Sawa, alijibu Davonia ambaye hakuwa na haraka, na hapo aliendelea kusoma wazifa wa Karen, ila hakukutana na chochote kile ambacho kingemfanya atilie mashaka. Alitumia dakika 10 nyingine na mwisho tabasamu na kusema tayari. Ila sekunde zile zile alishangaa PC yake na piga shot na kufia mbele ya macho yake. What the hell? Alihoji akishangaa, na hata watu waliokuwa pembeni waliweza kusikia sauti ile ya PC pamoja na harufu yake. Imekuwaje? Akauliza Davonia. Unamtafuta afisa usalama au? Aliuliza Davonia. Afisa usalama? Taarifa zake zimefichwa sana, nimepambana hapa nimezipata taarifa zake, lakini haijamaliza hata sekunde 3 PC yangu inalipuka. Bro, usiniletee kazi za hatari namna hii. Aliondoka mbio mbio akibeba PC yake tena akiwa ana mashaka kweli kweli. Davonia ndo alibaki akiwa katika hali ya mshangao. Afisa usalama? Upande mwingine wa simulizi. Baba, kuna jambo la muhimu sana nimekuja kuzungumza na wewe. Davonia alikutana na babake ofisini. Kuna nini, mbona umekuja ukiwa na wasiwasi mkubwa namna hiyo? Hivi Malcolm mlimtolea wapi? Nilimtolea wapi kivipi? Namaanisha kazi alipataje pale nyumbani? MLINZI wa kwanza ndo aliondoka akampatia nafasi. Huyo mlinzi aliondoka yuko wapi? Naweza kupata namba zake?
Hayo mambo ni ya mama yako. Yeye ndiye ambaye anawatafuta wafanyakazi wa kule nyumbani. Kwani Malcolm kafanya nini tena? Ni afisa usalama. Usalama wa taifa? Nini? Akauliza Mr. Josephat kwa mshangao. Yuko pale nyumbani kwa ajili yako. Nadhani wanatafuta ushahidi wa mauaji yako yale. Kama sio yako basi ni yale mauaji aliyoyafanya Rania. Mr. Josephat alikuwa ameshahisi kuishiwa na pumzi, alilegeza tai yake. Wewe hayo umeyatolea wapi? Nilikuwa na mashaka huenda akawa na mahusiano na karani wangu. Ikabidi nimuite mtu ambaye amebobea kwenye hayo mambo na alithibitisha sio ndugu, lakini alipojaribu kufungua faili la Malcolm, kompyuta yake ilibasti na alisema kabisa nisimletee matatizo na watu wa usalama wa taifa. Mr. Josephat alichukua simu yake na kupiga sehemu moja hivi. Siku nyingi sana ndugu yangu, sasa nilikuwa na shida, kuna mtu nataka unisaidie kumtizama kama yupo kwenye system yenu kwa usalamani. Lakini si unajua ni very risky Mr. Josephat. Najua, na ndio maana nimejipanga na pochi nene. Sawa, nitumie picha yake. Mr. Josephat alikata simu na kumuuliza Davonia kama ana picha yake. Basi alitumia simu ya Davonia kumtumia na ile picha ya Malcolm, na baada ya dakika 7 tu za kusubiri simu iliita. Baba rudi speaker. Hello. Hayupo kwenye system, yani nimejaribu kumtafuta hadi huku mfumo umekata unaleta warning tu. Kwa hiyo yupo usalama wa taifa nadhani, na kama yupo huku basi atakuwa nafasi ya juu sana, ndio maana taarifa zake ziko very confidential. Kwani mmemfanya nini? Hapana, hamna, sielewi. Ni mlinzi getini kwangu. Mlinzi? Kwani kuna mtu yeyote labda wa serikalini umewahi kumuua? Hapana. Mtu kama huyo ni mzito sana, lazima kesi iwe nzito hadi kumfanya yeye akawa hapo. Nilikuwa namwazia binti yangu, najua miaka 5 nyuma kuna ile kesi yake ya kumgonga mama mjamzito na wanawe wawili. Ile kesi iliisha kirahisi sana, tofauti na nilivyokuwa nimedhani. Upande wa mashtaka ukata kabisa rufaa baada ya hukumu kupita na waliamua kuifutilia mbali hiyo kesi. Yule mwanamke mlifahamu familia yake au mume wake labda? Hakukuwa na mtu yeyote kutokea upande wake. Hiyo haikuwa Sam Josephat, hata mbwa na ndugu zake. Hebu ngoja nitafuatilia taarifa za huyo mwanamke, majina yake unayakumbuka? Hapana, alijibu Josephat ambaye tayari alikuwa ameshahisi uzito wa siku hiyo yenyewe. Nitafuta namna upate majina yake na uact normal kabisa, asije akagundua kama umegundua, ili tuweze kujua kama kweli ni mtu wa usalama huku. Alijibu Josephat na kukata simu. Nilikwambia mimi toka mwanzo nilisema Malcolm hamfai kabisa Rania, huku nielewa. Haya, ona sasa. Hebu fuatilia majina yote ya yule mwanamke aliyeoana Rania. Mr. Josephat alisema hilo kisha kama ametoa tai yake yote huku akiwa anachukua glasi ya maji na kuinywa mfululizo. Baba, alita Davonia na kurejea ndani. Yule wangu aliondoka na alinikataza kabisa nisimfuate. Kwa nini wewe usimtafute huyo mtu wako? Sawa, alijibu Josephat na kupiga tena namba ile ile kwa mara ya pili. Upande mwingine wa simulizi. Yaani mtu unaliambia liondoke mara moja na linaondoka saa hiyo hiyo. Alianza kulalama Rania akiwa ndani ya chumba chake. Alitupa mto kitandani na kutoka nje akiwa anataka kujua wapi aliko Malcolm. Aliweza kumkuta Malcolm jikoni akiwa ameshika mikono ya Upendo huku akiwa anazungumza naye. Hakuweza kuyasikia maongezi yao ila ukaribu wao uliweza kumuumiza. Utanisamehe kwa kauli niliyoweza kuisema awali, ila nataka utambue ya kwamba nitawajibika na huyo mtoto kama baba tu, isipokuwa sitakuoa. Naenda kumuoa Rania. Kwa sababu mimi ni maskini Malcolm. Hapana. Kumbuka tulikuwa tuna ndoto nyingi sana hadi nyumba yetu ulienda kunionyesha. Tafadhali usifanye maisha ya mwanangu ya magumu kama yangu. Sitaki aishi na mama tu peke yake, nataka apate mapenzi ya baba na mama. Najua Upendo na najuta sana kwa huku nilipoweza kukuingiza, sikupaswa kabisa kufanya hivi. Nisamehe mimi. Kama kweli namaanisha basi tutoroke hapa. Twende tuondoke Malcolm. Tukaanze maisha yetu mapya. Siwezi Upendo. Kilichoweza kunileta ndani ya hii nyumba bado sijaweza kukamilisha. Na hata nikikamilika sitaondoka na yote hapa. Upendo alitaka kumbusu mdomoni na Malcolm aligeuza mdomo wake huku akimfanya busu la Upendo liishie shavuni kwake. Sasa subiri na uone mpumbavu wewe. Rania akaondoka na kuacha pale aliamini wanaongea mambo yao ya kimapenzi tu. Upande mwingine wa simulizi. Mume wake ndo huyo Malcolm. Asante. Alijibu Mr. Josephat na kukata simu baada ya kupewa taarifa za mwanamke yule aliyekuwa ameoa na binti yake Rania kama anavyodhania. Amesemaje? Yule aliyekufa na watoto ni mke wa Malcolm. Mungu wangu. Alishtuka Davuri na kuketi. Hii inamaanisha amekuja pale nyumbani kwetu kwa ajili ya kulipiza kisasi. Sasa nimeshaanza kuelewa kwa nini baadhi ya nyakati amekuwa akinitazama mimi kwa macho yenye hasira ndani yake. Baba, tunapaswa kuisitisha ndoa baina yake na Rania.
Kwa sababu nina uhakika kipo anachokitafuta. Kipo anachokifanya yule. Hapana, wala usiwe na haraka. Hiyo ndio sehemu muhimu ambayo mimi nitamuulia hapo na habari yake itaishia hapo. Wewe kuwa nomo tu, usionyeshe kama umejua chochote kile, na mimi nitawaandaa vijana wangu kwa ajili ya kuyaondoa maisha yake kabla hajamfanyia binti yangu chochote kile. Upande mwingine wa simulizi, hakikisha mmepiga risasi sehemu ambayo hawezi kupona. Tania naye alionekana akikabidhi picha moja pamoja na kibunda cha pesa. No mistake, aliwakumbusha hilo. Usijali madam, andika ya kwamba kazi yako imekamilika tena kwa ukamilifu usiokuwa na makosa yote yale. Nitafurahi kama itakuwa hivyo, na baada ya hapo nitafurahi kama itakuwa hivyo, na baada ya hapo nitawapatia kazi itakayowafanya muwe mamilionea. Tania alisema hilo huku akionyesha sura isiyokuwa na masiara hata kidogo. Upande mwingine wa simulizi, Mariko alipiga simu yake na kumpigia Tania. Tania naye muda huo alikuwa ndani ya gari lake. Alitoa miwani yake na kupokea ile simu na akaweka loudspeaker. Halo, tunaweza kuongea Tania? Uongee na mimi kuhusu nini? Kuhusu mtoto aliyeko tumboni mwako. Umeshamchagulia babake na kusema ni Dr. Sunday, unataka nini tena? Ndio maana nataka tuzungumze Tania. Niambie uko wapi? Tania akatabasamu na kujibu mahali alipo. Marco aliondoka na wakati akiomba kuonana na Tania, Rania aliweza kumsikia kwa mara nyingine. Yaani kashikana shikana na upendo ameona haitoshi, sasa anaenda kuonana na kipenzi chake Tania. Siku ya ndoa yetu Marco. Hey, sawa, nitakufurahisha huko mbele za watu na kuambia. Rania alizidi kumtizama Marco hadi alipokuwa ametoka nje ya geti na miguu yake, naye alichukua simu yake na kupiga mahali. Upande mwingine wa simulizi, naona watu wanaondoka kazini. Wewe ndio umewaruhusu? Ndio, nimeshaambia waondoke sana hii hapa kwa sababu tunapaswa kusuka mpango wa namna gani Marco anapaswa kufa na serikali isije kabisa kujua kama ni mimi nimehusika. Hivyo anahitaji utulivu. Okay. Nataka ukasimamie kila kitu kuhusu maandalizi ya harusi. Hakikisha kwamba yanakuwa ya kifahari. Sawa baba. Alijibu Davonia na kuondoka ofisini. Davonia, naam. Hii ni siri baina yetu si wawili tu. Usizungumze na mtu yoyote chochote kile. Ndio baba. Alijibu Davonia na kuondoka akiufunga mlango wa babake wa ofisi. Upande mwingine wa simulizi, unataka nini Malcolm? Nimekuja hapa tuzungumzie kuhusu mimba ulionayo. Kwamba niitoe? Akauliza Tania. Hapana. Unataka tuzae? Ninachomaanisha ni kwamba utamzaa huyo mtoto na mimi nitamhudumia. Unasemaje wewe? Kwa hiyo unizalishe mimi alafu muoe mwanamke mwingine, hivi unanionaje mimi? Baada ya mtoto kuzaliwa tutafanya DNA test. Kama uniamini sihitaji wala sikuhitaji wewe katika maisha yangu wala maisha ya mwanangu. Tunajiweza si wenyewe. Sawa, alijibu Malcolm. Umesema sawa? Siwezi kulazimisha kufanya jambo ambalo hulitaki, kwa hiyo kama hutaki nikulelee wewe, nikulewe wala mtoto wako ni sawa tu, kwa sababu pia unajiweza. Malcolm, hivi ulishawahi kunipenda? Si kilichoweza kunileta hapa Tania. Kwa sasa hivi nahisi haupo sawa, nadhani tutaongea ukiwa uko sawa. Hivi Rania ana kitu gani special ambacho kila mwanaume anakiona kwake? Baba ni yeye, wewe ni yeye, Davonia ni yeye, Dr. Sunday ni yeye, Nasiri pia ni yeye. Hivi na nini nyie? Mimi naomba niende kama nilivyokuwa nimekuambia, tutaongea ukiwa umetulia, ila sitarajii kuona changamoto yote kwenye ndoa yangu. Kumbuka nina video ambayo itakufanya uwe hatarini. Marco alimkumbusha Tania hilo na kushuka ndani ya gari. Sawa, nadhani nawe pia hutanisahau siku ya leo katika maisha yako yote Malcolm. Utajuta kujiingiza kwenye mahusiano na mimi. Tania naye alikula kiapo hicho akimtazama Malcolm ambaye alikuwa akivuka barabara na kuhamia upande wa pili. Hatimaye muda wa kufungwa ndoa ulifika na watu walishakuwa sehemu husika na wakiwa wamependeza kweli kweli, huku wakiwa na wasubiria wahusika. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, alianza kuingia bibi harusi ambaye ni Rania akiwa na babake. Ukumbi mzima ulilipuka kwa mshangao namna jinsi walivyokuwa wamependeza, huku wengi wakipiga vigelegele na makofi ya kutosha. Jamani, kazuri umekaona? Alisema mmoja kati ya wahudhuriaji, na maneno yake alimfikia Tania. Alimgeukia akamtazama juu chini kisha akafyoza na kuketi. Ngoja, hivi sasa kwanza bwana harusi au? Harusi za kitajiri hizi usizani ni za huko Uswahilini kwenu huko. Sasa tumkaribishe bwana harusi, alisema MC, na Rania aliomba mic. Oh, bibi harusi anataka kumuita mume wake mtarajiwa mwenyewe. Rania alitabasamu kisha akaita, mume wangu mtarajiwa Dr. Sunday, na tafadhali ingia. Dr. Sunday alimpushi Marco mama alikuwa amesimama akisubiri kuingia ukumbini. Alimpita na moja kwa moja akaenda mbele ya madhabahu huku familia nzima ikiwa imeduaa isipokuwa wafanyakazi ambao hawakuwa wakijua hata Rania anaolewa na nani. Jamani, kumbe ni Dr. Sunday. Wow, wamependezana hadi raha yani. Msikilizaji, tunaishia hapa katika sehemu hii hapa ya 7. Tuna pamoja katika sehemu ya 8, itakuwa ndio mwisho wa simulizi yetu nzuri Watchman, yani mlinzi. Mwisho wa hii ndoa itakuwa unalemea upande upi utapata kujua katika sehemu ya 8. Mwisho wa simulizi ni mwanzo wa simulizi inayokwenda kwa jina la Moyo Wangu Kuzimu, iliyoandikwa na bibi huyu Salma Rashid Ramadhani, kusimuliwa na director wenu kutokea hapa Simulizi Mix. Unaweza kuipata sasa hivi mpaka mwisho kupitia WhatsApp nambari 0677062012, au unaweza kusubiria kupitia YouTube channel Simulizi Mix kisha subscribe ili kupata kujua muda ambao itakuwa imekuwa hewani, uendelee kupata kuburudika na kuelimika na burudani safi kabisa kutoka Bi Salma Rashid Ramadhani. Tukutane huko kwa burudani zaidi. Bye bye. Karibu msikilizaji katika sehemu ya 8 na ya mwisho, simulizi Watchman, yani mlinzi. Tukawa tumefikia pale ambapo hatimaye muda wa kufunga ndoa ulifika na watu walishakuwa sehemu husika wakiwa wamependeza kweli kweli, huku wakiwasubiria wahusika. Katika hali isiyo kwa kawaida alianza kuingia bibi harusi ambaye ni Rania akiwa na baba yake. Ukumbi mzima ulipuka kwa mshangao namna jinsi alivyokuwa amependeza, huku wengine wakipiga vigelegele na makofi ya kutosha. Jamani kazuri umekaona, alisema mmoja kati ya wahudhuriaji, na maneno yale yakamfikia Tania. Aligeuka na kumtizama juu chini kisha akafyonza na kuketi. Ngoja, hivi si alitakiwa aanze bwana harusi au? Ya harusi za kitajiri hizi. Usizani ni za huko uswahilini kwenu. Sasa tumkaribishe bwana harusi, alisema hilo MC, na Rania aliomba mic. Oh, bibi harusi anataka kumuita mume wake mtarajiwa mwenyewe. Rania akatabasamu kisha kaita. Mume wangu mtarajiwa Dr. Sunday, tafadhali ingia. Dr. Sunday alimpushi Marco aliyekuwa amesimama akisubiri kuingia ukumbini. Alimpita moja kwa moja kaenda mbele ya madhabahu huku familia nzima ikiwa imedua isipokuwa wafanyakazi ambao hawakuwa wakijua hata Rania anaolewa na nani. Jamani, kumbe ni Dr. Sunday. Wow, wamependezana hadi raha. Ilikuwa hivyo msikilizaji, katika sehemu iliyopita na pamoja katika sehemu ya 8 na ya mwisho, lakini mwisho wa simulizi ni mwanzo wa simulizi na kwenda kwa jina Moyo Wangu Kuzimu, iliyoandikwa pia na mwanadada huyu Salma Rashid Ramadhani. Tuandikia simulizi ya Watchman. Director niko nyuma Mike ndo ambaye nakusimulia mkasa huu, lakini pia toka pamoja katika simulizi mpya ambayo unaweza kuipata sasa hivi kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Njoo pale sema nahitaji Moyo Wangu Kuzimu, basi utaweza kupata maelekezo jinsi ya kuipata mpaka mwisho bila kusubiri. Tunaendelea na simulizi yetu. Dr. Sunday aliita Tania akiwa anashangaa. Malcolm bado alikuwa amebaki mlangoni pale pale, alishia tu kucheka kwa kutabasamu. Tania alipanda hadi pale mbele walipokuwa wamesimama na kumuuliza Rania, hivi una akili wewe? Tazama hapa mkononi mwangu. Hii ni pete ya uchumba baina yangu na dokta na tumboni na mtoto wake. Inakuja na muita mume wako. Oh sorry, kumbe ni mimba ya Dr. Sunday. Aliuliza Rania na Tania alimuuliza, unamaanisha nini kuniuliza hivyo? Unataka kusema hii mimba sio ya Dr. Sunday? Hapana, sijasema hivyo kabisa. Hata hivyo nimemuita mume wangu kwa kuwa mume wako ni mume wangu. Hata hivyo najua unatambua nafunga ndoa na Malcolm Alisema Rania na kutabasamu. Ni maigizo gani yanaendelea huko mbele? Sijui huyo Rania anawaza nini kwenye kichwa chake, lakini usijali, chochote unachokiwaza ni sawa tu. Malcolm anapaswa kufa leo ndani ya hii madhabahu, alijibu Mr. Josephat na kupandisha macho yake juu akimtizama mtu ambaye alikuwa anapaswa kumua Malcolm, na alimwona akiwa tayari juu ya jengo la kanisa. Jamani, baada ya kuingia mume wangu mkubwa ambaye ni mchumba dadangu, sasa anaingia mume wangu halisi. Tafadhali karibu ndani kipenzi changu Malcolm, aliongea Rania kwa tabasamu zito, na sasa alishaweza kumfunga mdomo Tania ambaye amesema mbele za watu dakika hizi hizi ya kwamba Dr. Sunday ni mchumba wake na ana ndoa naye. Hivyo asingeweza kurudisha tena yale maneno ya kusema Malcolm ndo mwenye mimba. Alimtazama Rania kwa hasira na mpaka hapo alikuwa ameweza kuelewa kwa nini Rania alikuwa amemuita Dr. Sunday wa kwanza. Twende tukakae kipenzi changu. Sikujua kama unanipenda namna hii. Dr. Sunday alimshika mkono Tania na kutoka naye pale madhabahuni, huku yeye akiamini ugomvi baina yake na Tania umeisha kama alivyokuwa ameshirikishwa na Rania kwenye huo mpango, akiwa hajui kwamba anatumika tu. Malcolm aliingia sasa, na sio Tania tu ndo ambaye alikuwa amechukizwa na Malcolm kuwa pale. Kitendo kile kilichukizwa na Mrs. Josephat Upendo na hadi Mrs. Josephat mwenyewe. Mrs. Josephat alitazama juu na kutazama kama muuaji aliyempatia kazi ya kuua kama amesha take position. Alitabasamu baada ya kumuona. Tania naye alitazama sehemu ambayo naye alimweka muuaji wake. Unajifanya una akili sana kunizidi mimi, si ndio? Asa hizo akili zako nyingine leo utaenda kuzitumia kaburini. Malcolm na Rania walishikana mikono kama walivyokuwa wameelekezwa na padri, na sasa waliposwa kupiga magoti. Muuaji Mrs. Josephat alishakuwa tayari na alikuwa akisubiria tu ni amri moja ya kuua kutoka Mrs. Josephat. Mchungaji alianza kutamka maneno ambayo aliyarudia Malcolm wa kwanza, kisha akamvesha pete Rania. Rania naye aliyasema maneno alikuwa anapaswa kuyasema, na hapo alipaswa kumvisha pete.
Ila Malcolm alipokuwa akimtizama usoni Rania aligundua ana alama nyekundu ambayo mara zote huwaga ni bunduki ya kisniper. Alimtazama Rania haraka haraka na yeye hapo hapo alipigwa risasi ya bega, kwani alipojisogeza alimfanya sniper aliyekuwa akimshuti yeye kupoteza target yake vizuri. Wakati wakishangaa, risasi nyingine zilianza kutembezwa pale mbele na aliweza kumpata mchungaji aliyefariki pale pale. Risasi ikaendelea kulia ndani ya ukumbi wa kanisa, kila aliye ndani alihangaika kutafuta pa kujificha. Vilio, makelele na sauti za watu waliokuwa kihaha vilichanganyika na mlio mkali wa bunduki uliochomoza mara moja mara kwa mara kutoka sehemu tofauti tofauti. Vioo vya madirisha vilianza kupasuka kwa nguvu ya risasi zilizokuwa zikikosa walengwa. Malcolm alimbeba Rania kwa nguvu huku damu ikiendelea kumtoka begani. Rania alijawa na hofu, alimng'ang'ania huku akilia kwa sauti, Malcolm, tafadhali tusiondoke, watatuua. Lakini Malcolm hakuwa na muda wa kubishana. Alijua kila sekunde aliyosita ilikuwa ni nafasi ya adui kumaliza mchezo. Alimvuta Rania chini, wakapita nyuma ya benchi kubwa la mbao lililokuwa lipo karibu na madhabahu. Risasi zikapita juu yao na mbao zikachipuka vipande vidogo vidogo. Mr. Josephat alisimama katikati ya vurugu ile, uso wake ukiwa umejaa hasira na mshangao. Aliinua kichwa chake kumtizama sniper wake juu ya paa, lakini kwa mshangao aliona yule mtu aliyemwamini naye akihangaika akipiga risasi kwa pupa kana kwamba kuna adui mwingine aliyekuwa anawindwa. Huyu sasa anapambana na nani kule? Alijiuliza kwa hofu sana. Upendo aliyekuwa ameketi nyuma ya safu ya watu alijificha chini ya viti huku akilia kwa hofu. Mr. Josephat kwa mara ya kwanza hakuwa na maneno. Alihisi dunia ikimgonga kichwani. Macho yake yakimfuata Malcolm ambaye sasa alikuwa amepotea kwenye mlango wa nyuma huku akimbeba Rania. Usimpoteze, Mr. Josephat alimwamuru kwa sauti kali sniper wake, lakini ghafla mlio mwingine wa bunduki kutoka upande tofauti ulipiga karibu na miguu yake. Akatambua bila shaka kuna mtu mwingine zaidi ya mpiganaji wake. Upande mwingine wa simulizi, Malcolm na Rania alikuwa amevunja mlango mdogo wa nyuma ya kanisa, mlango uliokuwa unatumiwa na mchungaji kuingia. Walipojitokezea nje, baridi ikawapiga usoni, lakini hata walipokuwa wamefika nje hawakupona. Risasi zikaendelea kusindikiza miguu yao. Waliendelea kukimbia huku wakipinda kona baada ya kona. Wakapitia sehemu yenye majani marefu, miguu yao ikiteleza kwenye udongo wa mwinuko. Malcolm, nina hofu, sitaweza kukimbia tena, Rania alilia. Alimng'ang'ania mkono wake kwa nguvu sana. Ukikata tamaa sasa hivi tutakufa wote wawili. Shikilia huko, shikilia tu, Malcolm alijibu kwa sauti nzito na macho yake yakitafuta njia salama ya kutoroka. Mlio wa injini za magari ulikuwa ukikaribia kutoka upande wa mbele wa kanisa. Waliweza kusikia mlio wa tairi ikipiga breki kwa ghafla, ikifuatiwa na mayowe. Wanaume walikuwa wakikimbia kuelekea eneo lile. Malcolm alimvuta Rania kuelekea msitu uliokuwa pembezoni mwa kijiji. Walikimbia kwa nguvu wakavuka shamba dogo la mahindi yaliyokauka. Risasi zikaendelea kupiga nyuma yao, baadhi zikigonga mashina ya miti na kuacha alama za moshi mdogo. Alipokuwa mwanzoni mwa msitu, Malcolm alijipenyeza na kumvuta Rania chini ya kichaka kikubwa. Wote wawili walikuwa wakivuta pumzi kwa nguvu, jasho likitiririka usoni huku mapigo ya mioyo yao ikiwagonga kwa kasi. Malcolm, damu yako inakutoka zaidi, Rania alisema kwa sauti ya hofu, machozi yakimtiririka. Shh. Malcolm alinyoa kidole chake mdomoni. Wapo karibu, sema chochote kile. Walisikia sauti za wanaume kadhaa wakiwa wanakimbia karibu, baadhi wakiita majina, wengine wakitoa maagizo. Wako upande huu. Wamepita huku, tafuteni kila kona. Malcolm alimshika Rania kwa mkono na kumvuta taratibu. Wakaanza kutambaa ndani ya msitu huo wenye giza na vichaka vingi. Wakati huo risasi nyingine zikaendelea kurindima hewani, na kila mlio ulikuwa ni ishara ya kwamba mchezo wa kifo bado haujaisha. Lakini hata walipofanikiwa kuingia ndani zaidi ya msitu, jambo moja lililobaki wazi, adui zao hawakukata tamaa. Walikuwa wakisakwa na sasa walikuwa wameingia kwenye eneo hatari lisilokuwa na msaada wote ule. Malcolm akamwangalia Rania, uso wake ukionyesha maumivu na ujasiri wa kwa pamoja. Akamwambia kwa sauti ndogo, kuanzia sasa hivi Rania, tukikosea hatua moja tutakuwa maiti. Lakini nitahakikisha unafika salama, hata ikibidi nitoe uhai wangu. Upande mwingine wa simulizi. Wakati huo Tania alikuwa na tabasamu usoni mwake, na yeye ndiye aliyekuwa amewalipa watu wale waweze kumuua Rania, na alitaka waje kama kikundi ili Mr. Josephat ajue ni mmoja kati ya kikundi ambacho ana uadui nao. Mmempata mtoto wangu? Aliuliza Mr. Josephat. Bado tunazidi kumfuatilia. Ndo umemaanisha nini hapo? Mtoto wangu ametolewa hapa na risasi mfululizo na kikundi kizima, hana hata uma yule. Mmeshamaliza nusu saa na hamjampata? Au mnataka kuniletea mwili wake hapa?
Mr. Joseph angetangulia kwanza kwa sababu silaha zinazotumika maganda yake ndo yanafanyiwa utafiti ili tujue ni kikundi gani. Kwani wewe unaweza ukamuhisi nani? Nitamuhisi nani na kumwacha nani mimi? Nina maadui chungu nzima. Mimi namtaka binti yangu. Mtoto mwenyewe ndo ninaye huyo huyo mmoja, nitafanya nini mimi na uzee huu? Aliuliza Mr. Josephat, na swala la kusema ana mtoto mmoja tu lilimshtua sana mkewe Mr. Josephat, ila alivunga na hakutaka kuuliza kitu huku akiwa anawaza kama Malcolm atakuwa ameshamwambia. Kwani wewe unataka kufanya nini? Sisi si tupo? Alihoji Tania akiwa busy na simu yake na kuto kuonyesha kujali kabisa. Kwa nini unaongea maneno kama hayo Tania? Yule ni mdogo wako eti. Hupaswi kabisa kuongea maneno namna hiyo. Wewe nao usinifundishe kipi cha kuongea. Kama inakuuma sana nenda kafe naye. Alisonya Tania na kuinuka kama ingia ndani. Majibu yametoka mkuu. Alikuja askari mmoja na kuleta majibu ya ripoti za maganda ya risasi. Mimi namtaka mwanangu jamani, mbona mnaleta vitu vya ajabu ajabu nyumbani kwangu? Zimepatikana aina mbili za risasi, kuna uwezekano mkubwa kulikuwa na vikosi viwili. Lakini ngoja, mbona aina hii aina moja imepiga mara chache sana? Na tumeiokota moja pale madhabahuni upande ambao alikuwa bwana harusi na ni sniper. Sasa yupo aliyekuja kumua bwana harusi, alafu wakati huo huo wapo waliokuja kuwaua wote. Risasi aina gani, mbona usemi? Akauliza Mr. Josephat. Hazijasajiliwa. Hii inamaanisha kwamba ni ya magendo. Alijibu mkuu yule wa maaskari, na hapo hapo simu ya Mr. Josephat iliita ikiwa ni namba ngeni. Halo, mnataka shilingi ngapi mwachie binti yangu? Mr. Josephat, ni mimi hapa sekretari Laheli. Mr. Josephat alikata simu na kufyonza. Baba, tuongee kidogo. Alikuja Davonia na Mr. Josephat alimfuata. Hivi yule uliyemwajili una uhakika sio yeye anayetuchezea cheusi chekundu? Ananiogopa sana, hawezi kufanya kitu kama hicho. Na vipi kama ni Malcolm mwenyewe? Huenda najua labda tumeshamfahamu na akaamua kufanya hivyo. Sio Davonia amekosokoswa na risasi za kutosha yule. Sasa itakuwa nani? Aliuliza Davonia. Mr. Josephat alitulia kidogo kisha akapata wazo. Alitoa simu yake na kumwambia Davonia, chunga mtu asinifuate huko. Haya. Harun, na shida, binti yangu amepotea, nadhani mna wafahamu wahuni wengi wa mtaani. Hebu niangalizie ni nani ambaye anaweza kufanya hivyo. Wahuni? Ndio. Hakuna tajiri ambaye atachukua kikosi kikubwa hivyo kwa watu, cha watu kwa ajili ya kazi ndogo tu ya kumua binti yangu. Hawa ni vibaka, nataka nijue ni wa wapi na nani ambaye amewatuma kuja kufanya kazi. Alizungumza Mr. Josephat. Sawa, sasa tunaweza tukapata aina ya silaha walioitumia na au hata kipande cha video au picha ikimwonyesha yote kati yao. Na watumie hapo. Mr. Josephat alirudi na akamfuata yule askari. Hebu naomba hiyo ripoti. Aliomba huku akiwa ameshaichukua kutoka kwenye mkono wa polisi na kuipiga picha. Kwa nini nafanya hivyo? Namtafuta binti yangu mimi. Nadhani kwamba nitakaa hapa nikiwasubiria nyie na hizo protokoli zenu. Upande mwingine wa simulizi. Inaingia jioni sai, kazi ilipaswa kuisha na tu tunapewa pesa zetu. Sasa kama haijaisha nani atakwenda kutupa pesa? Wazo lako wewe ndio lilikuwa la kijinga na la kipumbavu sana. Tulipaswa kuwashambulia pale pale na kuwaua. Ulisema tupige pige tu risasi ili watoke nje. Wa nini sasa ikiwa aliyetoa amri alisema kwamba wao wote? Vijana wale walikuwa wameanza kulaumiana baada ya kuona muda sasa unazidi kwenda na sio Malcolm wala Lania waliweza kumpata na kumshughulikia. Yule demu ni mkali yani. Ulitaka tumuue tu hivi hivi. Unaona sasa na tamaa zako za kimwili. Unakuja kuuliza matatizo. Kwanza mimi ningejua ni mtoto wa Mr. Josephat, mama yangu mwanamke, nisingekubali kabisa kufanya hii kazi. Yule jamaa akitupata msizani kwamba tutaongeza hata sekunde moja ya kupumua atatuua. Mimi jamani nimeshachoka, ninachotaka hapa ni kuokoa tu maisha yangu maana naona kabisa kimeshanuka. Alisema mmoja kati ya vijana sita wale na kuanza mwendo. Hata mimi sitafanya huu ujinga, kwanza tayari tumeshachezea moto hapa. Na kaa mbali nao hata usiniunguze. Naye alifuata. Kijana watatu akaondoka bila kuongea lolote lile. Bora hiyo binti abaki hai, japo nitapata la kumwambia Mr. Josephat. Waliondoka wanne na sasa walibaki wawili. Walitazamana na kuwatazama wenzao, kisha kilichofuata hapo ilikuwa ni kuwapiga risasi mfululizo nyuma ya mgongo wao hadi walipokuwa wamehakikisha wamefariki. Waliwasogelea na kuwatemea mate. Wapuuze nyie. Mnadhani nyinyi ni wakina nani hadi muondoke tu? Bro, twende tukawamalizie na hao kisha tufuate pesa zetu. Upande mwingine wa simulizi, Malcolm alijua kwamba alikuwa na jukumu zito la kumlinda Lania na kumweka sehemu salama kabla ya kutafuta njia ya kumaliza hii vita. Alijua maadui alikuwa akijua kila kilichokuwa kinatokea, hivyo kila hatua aliyochukua ilikuwa ni ya muhimu.
Akaendelea kumvuta Rania kwa nguvu huku akijua kwamba hakukuwa na muda wa kupoteza. Rania, weka nguvu zako hapa, alisema Malcolm kwa sauti ya chini, akamnyanyua tena Rania na kumweka chini ya kivuli cha mti mkubwa. Hapa ni salama kwa sasa, huwezi kunifuata nyuma yangu. Tafadhali kaa hapa na usijali. Rania alitazama kwa macho ya hofu. Alijua kabisa kwamba Malcolm alikuwa akijiingiza kwenye hatari kubwa sana, lakini alijua pia kwamba alikuwa ni mlinzi wake. Aliguswa na upendo wa dhati wa Malcolm. Malcolm, tafadhali kuwa salama, alijibu kwa sauti ya kutetemeka. Alishikilia mkono wake kwa nguvu. Malcolm aliondoka haraka akijua kwamba lazima afanye maamuzi magumu. Aliingia zaidi katika msitu akijua kwamba kila hatua ilikuwa ni kupigana kwa ajili ya maisha yao. Aliweza kuwaona maadui wake wakiwa wamejificha katikati ya miti minene. Hakuwa na hofu, alijua anachokifanya. Kwa haraka alijificha nyuma ya mti mmoja mkubwa. Alikagua tena silaha yake na akaanza kuhamia kwa haraka kwa ajili ya shabaha aliyolenga. Risasi zilitoka kwa ghafla kutoka upande wa kushoto na Malcolm alitulia. Alijua kwamba alikuwa amekosea kuona mwelekeo wa risasi zile. Alijua adui alikuwa akimlenga kwa usahihi, lakini alijitahidi kukwepa risasi moja baada ya nyingine. Alijua kwamba kama angesita kidogo risasi hizo zingemaliza maisha yake. Alipiga risasi kadhaa kwa haraka na akiwalenga wawili waliokuwa wamejificha nyuma ya kivuli cha mti mkubwa. Aliona mmoja wao akiwa anatetemeka na kuanguka huku mwingine akijitahidi kujificha. Alijua kwamba kila risasi alizopiga ilikuwa ni mfululizo wa majibu ya adui ambaye alikuwa amejaa ghadhabu. Aliendelea kuvuka mazingira ya msitu kwa makini. Alikuwa akipigana na adui, lakini alikuwa akijua kwamba kila risasi aliyopiga ilikuwa ikimfanya kuwa karibu na ushindi. Upande mwingine wa simulizi, wakati Malcolm akijaribu kumaliza vita, Rania alijua kwamba aliweza kufanya jambo moja kubwa. Aliamka polepole kutoka kwenye kivuli huku akijua kuwa hakukuwa na hatua nyingine ya kurudi nyuma. Alijua alikuwa na upendo kwa Malcolm, lakini pia alijua kwamba alikuwa amekosea kumwacha kwenye hatari hii hapa. Alijua kwamba kama Malcolm alivyomlinda yeye pia alipaswa kumsaidia. Akaanza kukimbia kwa polepole akielekea ambapo Malcolm alikuwa. Alijua kuwa alikuwa akielekea sehemu ambapo risasi zilikuwa zikilindima kila wakati, lakini alijua kwamba ilikuwa ni sehemu muhimu zaidi kwa kumsaidia Malcolm. Upande mwingine wa simulizi, Malcolm alifika mahali ambapo aliweza kuona mwisho wa vita. Malcolm alijua anapaswa kumaliza mchezo huu. Alituma risasi moja ambayo ilimpiga moja kwa moja adui yule. Alimaliza vita hiyo kwa ushindi. Alimkimbilia kwa haraka Rania ambaye alikuwa amesimama kwenye kivuli. Malcolm alifika kwake akiwa amejaa uchovu, mikono yake ikiwa na majeraha. Alimwangalia Rania kwa jicho la uchovu, lakini alijua alifanya yote kwa ajili yake. Rania alilia kwa upendo, alimshika mkono wake kwa nguvu. Nakupenda Malcolm, alijibu Rania na kumkumbatia tu Malcolm ambaye alishia kutabasamu kwa furaha. Haya, acha kulia, tunapaswa kutoka huku msituni. Tunarudi nyumbani, si ndio? Hapana. Kuna mahali tutaenda, mpaka sasa hatujui nani alitaka kutupoteza maisha, kwa hiyo itakuwa ni riski sana kurudi sehemu ambayo wanafahamu tutakuwepo. Na vipi kuhusu babangu? Hata kama tunaenda kujificha tunapaswa kumwambia. Nitamwambia wewe tutoke tu huko msituni kabla usiku haujawa mwingi. Basi bwana, palipambazuka asubuhi na Mr. Josephat alikuwa akihangaika kulia kutokea kushoto mpaka muda huo hakumpata binti yake wala taarifa zote zile. Simu iliita ya mezani na alikimbilia. Halo, unataka nini? Unipe binti yangu tafadhali, nipe binti yangu. Usijali, nitakwambia ninachokitaka Mr. Josephat, ila kwa sasa hivi tulia, Rania yuko salama mikononi mwangu kama ambavyo mke wangu alikuwa salama mikononi mwake. Mariko, binti yangu hakutaka kufanya hivyo. Mimi ndo nilikuwa nataka, tafadhali mwachie unijie mimi. Hata mwenyewe hakuniachia mke wangu na kunifuata mimi. Nitahakikisha unakaa mbali na binti yako kama ambavyo mliniweka mimi mbali na mke wangu. Mariko alikata simu na wakati Rania alikuwa kitandani amelala, hivyo hakuyasikia maongezi ya Mariko hata kidogo. Halo Mariko, Mariko, shit. Kuna nini mzee? Alihoji Davonia. Mariko amemuua Rania? Aliuliza Mrs. Josephat. Nadhani ni habari ya kifo cha Rania. Alijisemea Tani akiwa anashuka kutoka kwenye ngazi. Tunakusubiri Mr. Josephat useme jambo. Kauli ile alisema askari. Mariko amemteka binti yangu. What? Utapata nani alishangaa? Ameamua kuonyesha sasa makucha yake halisi baba, si ndio? Tunafanyaje sasa? Makucha gani? Akauliza askari wa polisi na sio Davonia wala Mr. Josephat aliyekuwa amejibu. Hapo hapo simu ya Mr. Josephat iliita. Hello boss. Tumefanikiwa kufahamu maskani ya lile kundi, lakini hakuna hata mmoja, ila ni vijana wa kukodi ambao hufanyaga hizi kazi chafu ndogo ndogo, wako kama sita hivi. Aliyowatuma? Akauliza Mr. Josephat.
Hapana, ndo tunazidi kupekua pekua pa ili tuone kama kuna chochote kile kitakachoweza kutuongoza kujua nani alikuwa amelipa pesa au wapi walipo wao. Aliguna kijana yule. Umepata nini? Hii kadi yenye business number ya kampuni yako. Una uhakika? Ndio. Nitumie picha alafu endelea kutafuta. Sawa. Picha iliingia kwenye simu ya Josephat na picha ile tu iliweza kumjulisha ya kwamba adui yake hayupo mbali, kwani business card za ofisi wanazo watu watatu tu. Yeye, Mr. Josephat, Tania pamoja na Davonia, ambao wanashare. Umepata chochote kile baba? Akauliza Davonia, na jibu la Mr. Josephat lilikuwa ni hapana, huku akisi Davonia ndo anayehusika, kwani amekuwa na shauku sana kwa kila kitu kinachoendelea pale. Mkuu, kuna miili kadhaa imeokotwa msituni. Mungu wangu, alisema hilo Mr. Josephat na kupepesuka kidogo. Utakuwa sawa, twende tukabainishe kama kuna mwili wa mwanao. Tunaenda wote, kila mtu ana uchungu na nani hapa. Sisi ni ndugu zake. Alilopoka Tania akishuka ngazi na kuongoza njia, huku Dr. Sunday akimfuata, kisha Karen na familia yote kwa ujumla ilienda eneo la tukio. Miili ya kwanza kupatikanika ilikuwa ni ya wale vijana wanne waliamua kuwasaliti wenzao dakika za jioni na wakaambulia kifo tu. Hapa na hamna hata mmoja hapa. Kuna miili mingine miwili huko. Ndo wao, alisema Tania na kukimbilia huko kwingine, ikiwa shida yake ni asikie tu habari za kifo cha Rania pamoja na Malcolm. Alifika pale lakini ndo matarajio yake hayakuwa sawa sawa na alivyokuwa anataka. Afande, tumepata kitu hapa. Alitoa mkufu kwenye suruali ya mmoja kati ya wale marehemu wawili, na mkufu huo ulikuwa ni wa Tania aliyowahi kuzawadiwa na babake kipindi cha birthday alipotimiza miaka 20, ukiwa umejaa almasi tupu. Embu wa kwanza kutaka kuutizama vizuri alikuwa ni Davonia. Tania, mkufu wako unafanya nini kwa huyu marehemu? Alihoji Mrs. Josephat akiwa naye ametambua hilo swala. Unahusika na hili si ndio? Aliuliza Karen moja kwa moja. Kwamba cheni yangu ikikutwa hapo ndo nini yani? Kwani hiyo cheni iko moja dunia nzima? Ndio hiyo ni masterpiece iliyokuwa imetengenezwa kwa ajili yako tu. Usitake kuniambia we ndiye unayehusika na hili, akauliza Mrs. Josephat. Hapana, Lani aliniomba huo mkufu siku mbili tatu za nyuma huko alipo zilizopita, na kwa kuwa ulikuwa wa zamani mimi nikampatia, tunadhani atakuwa amenyakuliwa na hawa wauaji. Sidhani kama walikuwa na dhamira ya kuiba. Wao ilikuwa ni kuua tu Tania. Ina maana hukuona walivyokuwa wakimshambulia? Aliuliza Tania. Kwa hiyo bado mnanishuku mimi kwa hili hapa, si ndio? Kosa langu ni kumpatia mdogo wangu mimi mkufu ambao aliupenda. Sijawahi kumuona akiuvaa hata mara moja. Kama nasema alikuwa akiupenda, basi baada ya kumpatia angeuvaa hata mara moja. Karina kazidi kukazania tu. Hivyo dada umetumwa eh? Mbona unalazimisha? Na wewe ni nani hadi kila mtu anapovaa nguo aje asimame mbele yako na kukuambia kama nimevaa hichi na hichi? Yuko wapi Malcolm? Akauliza Karina akimsogelea kwa ukaribu zaidi, huku akionyesha hana utani wala masiala hata kidogo. Kumbe kelele zote hizo ni za kumuulizia hara wako, si ndio? Sasa kwa nini usimuulize bwana wako, maana ndio rafiki yake? Tania aligeuzia kibao kwa Davonia na alipotaka kuondoka alishikwa mkono kwa nguvu. Nikigundua unahusika na hichi kilichomtokea binti yangu na kuahidi mamako atalia na kusaga meno kwa kifo nitakachokushushia. Mr. Josephat alikula kiapo hicho. Usijali kwa sababu niwepo au nisiwepo kwako inakuwaga ni sawa tu. Sisi wengine ni watumwa tu kumtumikia malkia wako bila kujali kwamba tunaumia au la. Na wishi nisiwishi kupata baba kama wewe kwa mara nyingine tena. Usijali kwa kuwa hata Mungu ameshakujibu maombi yako. Mimi sio babako, kwa hiyo huna haja ya kuishi chochote kile. Unasemaje? Mke wangu, kama ni wakati sahihi wa kuwaambia watoto wako baba yao ni nani? Ngoja, ina maana mimi nipo? Akauliza Davonia kwa mashaka kidogo. Waambie wanao mimi sio baba yao, ili waache kumdhuru binti yangu kwa kuwa kila kitu changu ni chake.
Tania alihisi miguu yake ikimwisha nguvu, akamgeukia mamake na kumtizama na alionyesha wazi kabisa kwamba alikuwa na mashaka. Mama, ni kweli? Aliuliza Tania huku akimfuata mamake na kumshika mkono. Mr. Josephat alibaki akilia tu. Nini? Tania alijikuta akiwa analia na mwishowe alianguka kabisa chini kwa mshtuko na kuzimia. Upande mwingine wa simulizi, Rania alikuwa ameanza kufumbua macho yake taratibu akiwa yuko kitandani na mbele yake aliweza kumuona mtoto ambaye alikuwa akitabasamu. Alifumbua macho yake vizuri na kuketi kitandani huku akitazama mahali alipo. Wewe ni mama yangu, si ndio? Aliuliza binti wa Malcolm. Habari? Aliuliza Rania. Na Mtoto yule wa kike wa Malcolm alipanda kitandani alipo Rania huku akiwa anaanza kumkagua nywele zake. Huwezi kuwa mama yangu, nywele zako ni nzuri na ndefu, zangu ni fupi. Ni kwa sababu hujaziacha zikue, alijibu Rania akitabasamu na kumpapasa kichwani. Wewe ni mtoto wa nani? Naitwa Angel, babangu ni Dr. Malcolm ila mamangu simjui. Na huwezi kumjua maana babako ni mtaalamu wa kufungua zipu hadi kwa wazee. Kwa wazee? Kwa mamangu ni mzee. Tuachane nayo Angel. Babako yuko wapi? Nimesema kamtoe mwanamke wako ndani ya nyumba, sitaki kusema tatizo mimi. Hizo ilikuwa ni kelele za mamake na Malcolm. Nimeshakwambia mama hahusiki na mauaji na pia kwa sasa hivi ni mke wangu na ndo atakuwa mamake na Angela. Asimtaki. Awe ameua hajaua simtaki. Hivi umeona matangazo wewe? Babake anamtafuta kama kichaa, sitaki matatizo mimi. Nimeishi huku kisiwani kwa amani. Rania alifika pale walipo na alisimama. Za asubuhi Malcolm. Salama. Mama shikamoo. Mimi sio mama yako. Nataka uondoke kwangu sasa hivi. Alijibu mamake Malcolm na kukusanya vyombo vilivyokuwa mezani baada ya kumaliza kupata kifungua kinywa. Rania alitabasamu tu. Malcolm alimfuata na kumbusu kwenye paji la uso. Vipi umeamkaje? Salama. Ni mamako wewe? Ni mkali sana yani. Ni mkali hatari. Umeshakutana na binti yangu? Na una wangapi? Mmoja tu yoyo. Alijibu Malcolm na kumgeuza Rania akiwa anampeleka jikoni. Ah, mimi sitaki bana. Alikataa na asipelekwe kule alipokuwa ametangulia mamake na Malcolm. Mama, mkwe wako ana njaa. Nimesema aondoke hapa. Sina chakula kwa ajili yake mimi. Alijibu mamake na Malcolm na kuendelea kuosha zake vyombo. Nikusaidie kuosha vyombo? Aliuliza Rania akiwa anamsogelea na alifokewa na kwa sauti kubwa ya mamake na Malcolm akimtaka kusimama pale pale alipo. Rania alirudi mbio mbio kwa Malcolm huku akiwa anajificha nyuma yake na kuanza kulia. Mama, umemtisha eti. Aondoke hapa, sitaki matatizo mimi. Alisema Malcolm na kwenda kwenye kifaa alichokuwa akipashia chakula na kukitoa huko. Alikiweka kwenye meza na kumsisitizia Malcolm. Akimaliza kula aondoke. Sitaki ni mtu ninalolialia tu kwangu hapa mimi. Siwezi kumbembeleza Angela nikambembeleza na mtu mzima mimi. Basi sitalia tena nibaki hapa, alijibu Rania. Sikutaki nimesema. Alifoka mama Malcolm na Rania alijificha tena nyuma ya Malcolm. Na vyombo ving'ae hivyo, sitaki mtu mvivu kwenye nyumba yangu. Malcolm alishia kucheka tu kwani alishaona mama yake amemkubali Rania abaki pale. Upande mwingine wa simulizi. Hivi mama, ulithubutuje? Basi bora ungefanya hivyo mara moja tu kumsaliti baba mama mara mbili kweli. Yaani mtoto wa kwanza wa nje ya ndoa na wa pili pia wa nje ya ndoa. Si ungeishia tu hapo hapo kwa Davonia mimi ukanifanya niwe wa Mr. Josephat? Alalamika Tani aliyekuwa hospitalini na mama yake akiwa pembeni pamoja na Davonia. Hivi baba yetu ni upi? Akauliza Davonia. Baba yenu ni nani? Babangu mimi ni Mr. Josephat. Simtambui baba mwingine mimi, na napaswa kurisishwa mali zake kwa sababu Rania amefariki. Embu acha maongezi yako ya tamaa Tania. Mama, nataka kujua babangu ni nani sasa hivi yani. Alikazia na yeye Davonia kwa sauti kubwa kuliko Mr. Josephat alibaki akilia tu. Sitaki machozi yako ya kinafiki hapa mama. Na kuuliza tena baba yetu ni nani, na hii ni mara ya mwisho sitakuuliza tena hilo swali. Mr. Josephat aliishia kulia tu na hakuwa na mpango wa kutaka kusema neno lolote lile. Sawa, kama ndo umeamua hivyo, alizua Davonia na kumaliza. Futa kwenye kichwa kama mtoto wetu Davonia. Nitahakikisha hata kama nitakufa kwa njaa hutaweza kusogelea mifupa yangu. Mimi na wewe tumemalizana hapa leo. Davonia aliondoka na kuamua kwenda kuanza maisha mapya sehemu nyingine kabisa, huku akikumbuka kauli za mamake aliyekuwa akimwambia yeye ni mtoto wa kiume na wa pekee wa Mr. Josephat, hivyo ana haki ya kusimamia mali zote, apambane hadi azipate. Davonia alibaki akiwa anasikitika tu na akiwaza ya kuwa alikuwa akizipambania mali ambazo sio za kwake kabisa. Nje ya hospitali alikutana na Karen ambaye alikuwa akizungumza na simu. Mariko, nakupigia simu zangu lakini hupokei. Hewani mpenzi wangu. Najua nilikosea kukubali kuolewa na Davonia ili hali nilikuwa nakupenda. Nitamwambia Davonia anipe talaka na wewe umpe talaka Rania, kisha turudie mapenzi yetu. Unajua nakupenda sana na siwezi kuishi bila wewe. Tafadhali ukipata ujumbe wangu nipigie, nakupenda sana mpenzi wangu. Alikata simu alipomaliza kurekodi ujumbe na alipogeuka nyuma hata Davonia hakuwa tena hapo, alishaondoka zake baada ya kusikiliza baadhi tu ya mazungumzo yake, na aliona kabisa hana chochote tena alichokuwa amekiacha nyuma. Upande mwingine wa simulizi. Baba, kwa nini unafungulia zipo hadi wazee? Rania alimtizama mamake na Marco kwani wakati huo walikuwa wote sebuleni na alitaka kuzungumza nao. Wazee gani? Akauliza Marco ambaye hakuwa amemuelewa mwanae. Mke huyo hapo kasema kazi yako ni kufungulia zipo hadi wazee, itakuwa ngumu sana kumjua mamangu.
Malcolm na mama yake walipeleka macho kwa Rania aliyepeleka macho yake juu akiwa anatizama taa. Mama Malcolm alimtizama mwanae na Malcolm alipeleka macho yake pembeni. Kwa hiyo wewe ni wa kumchanganya huyo mtoto watu na wazee, si ndio? Hakuwa na mmoja mama, ila alikuwa na wanawake wanne. Alichochea moto Rania na kupandisha macho yake juu baada ya kuongelea lile. Angela, embu nenda ndani, nataka kuzungumza na huyu mfungwa zipu na mwenzake mfungwa mdomo. Kwa hiyo sasa mamangu ni nani hadi sasa hivi? Mamako ni nani? Na maana kwamba hujamuona hapa mbele yao. Mke wa babako ni mamako. Kama ni mamangu mbona mwambie aondoke hapa? Wewe mwenyewe mdomo mrefu kama mamako. Hebu ondoka hapa. Nenda kasome au kufanya chochote huko ndani. Mimi nampeleka twende mwanangu. Rania aliinuka na kuondoka na Angela akiwa hataki hata kusemeshwa. Upande mwingine wa simulizi. Sitaondoka bila chochote kile, na hapa haijalishi Mr. Josephat ni babangu au la, ila siondoke mtupu kwa huyu mzee. Tania, kila kitu kimekwisha mwanangu, tuondoke. Sitaondoka popote pale, siwezi kumtumikia huyo Mr. Josephat na kabinti kake kwa miaka zaidi ya 15 alafu nisiambulie chochote kile. Kama unaenda wewe kuwa na safari njema, ila sio mimi. Mimi sio muoga kama wewe na Davonia, nitapambania haki yangu. Lakini nenda kama naenda, ila tusilazimishane kwenda. Tania alimkazia mamake na kuamua kuondoka zake akimwacha mwanae ambaye aliamua kurudi tena nyumbani kwa Mr. Josephat. Upande mwingine wa simulizi. Kwa nini mkeo amesema kwamba ulikuwa ukitembea na wanawake wanne? Kabla mama, si unajua tena wanawake bwana wanapendaga tu kuongeaongea tu vitu ambavyo hata havina maana. Sidhani kama ni hivyo unavyosema hapa. Mama, ina maana kwamba mmemwamini tayari. Huyo analopokaga tu eti. Tena analopoka mfululizo bila hata kupumzika. Mama Mariko alimtazama mwanae na Mariko alimeza mate kisha akasema, hawakuwa wanne, walikuwa wawili tu, yeye ndo ambaye anakuza mambo. Hawa wawili ni wa kazi gani Mariko? Nani ambaye amekufundisha tabia ya kuchezea na kucheza na hisia za wanawake? Mama, nilipitiwa tu, sikumaanisha ujue. Ndio maana hata Rania mwenyewe akakubali kuolewa na mimi, maana na yeye pia alijua kwamba nilipitiwa tu. Na hao wazee ndo ulipitiwa nao? Akauliza Mama Mariko. Mama, mbona hujawahi kuniaminigi mimi mamangu? Huyu analopoka eti. Mimi sasa na wazee wapi na wapi? Mimi sasa na wazee wapi na wapi? Mama Mariko alimkata tu jicho mwanae na hakuongea lolote lile. Upande mwingine wa simulizi, bado hatujaweza kupata mwelekeo wa binti yako. Ila vipi kuhusu Mariko? Tunazidi kumpekua, tutapata tu majibu nitakapata chochote kile kutoka kwake. Hivi ndugu zangu, nyie mko bora kwenye nini sasa? Habari zenu zote nusu nusu tu. Nimeshawaambia Mariko ni mpelelezi huko huko kwenye maskani zenu kwa za polisi jamani. Hebu waulizieni wenzenu hapo wape taarifa zake huyo nayo. Hiyo nayo ni ngumu tu. Kila kitu kina utaratibu Mr. Josephat. Tumeshazungumza na makao makuu, hivyo tunasubiri majibu. Mkuu aliita askari mmoja akiwa anaingia mbio mbio. Taarifa za Malcolm kutoka makao makuu zimefika. Mr. Josephat alichukua zile karatasi na kuzitazama. Mamake anaishi kisiwani, twendeni. Mr. Josephat aliacha ile karatasi na kukimbia mbio mbio. Mr. Josephat, lakini kuna taratibu za kufuata. Polisi walikimbia mbio mbio akimfuata kujaribu kumzuia. Hebu twendeni tu. Askari mmoja ambaye ndo aliyekuwa anaongoza kikosi aliwataka waende hivyo hivyo. Tania aliokota lile karatasi ambalo alidondosha Mr. Josephat lilokuwa na taarifa za Malcolm bila kugundua. Tania alitabasamu na kuondoka akiwa ameshika lile karatasi. Vipi, hutaki kwenda kulipizia kisasi? Alimuuliza Upendo. Upendo alimtazama tu kisha mama yake akaja pembeni yake akiwa na mabegi yao. Hapana binti yangu, hana haja kumng'ang'ania mwanaume asiyempenda. Upendo wa mama yake tu utamtosha katika hii dunia. Nani alimshika mwanae mkono na kuondoka naye? Tania aliwatizama na kufyonza. Mimi sio muoga kama nyie. Alijiambia hivyo na kuanza safari. Upande mwingine wa simulizi, naomba ile karatasi kwa ajili ya kutizama ramani ya kisiwa. Mr. Josephat alijipapasa pale alipokuwa ameiweka na hakuiona tena. Alitoa mfuko wa koti lake nje na haikuwepo. Itakuwa imedondoka, alijibu Mr. Josephat. Sasa tunaendeleaje bila hata kuona ramani? Hebu rudi, itakuwa ilianguka pale pale sebuleni. Geuza gari. Upande mwingine wa simulizi, wakati wao wakiwa wanageuza kurudi, huku Tania alianza safari ya kuelekea kisiwani akiwa na silaha yake ndani ya pochi. Hichi kisiwa ni mali ya mtu binafsi. Vipi, na ruhusa ya kwenda huko? Ndio. Alitoa ile karatasi yenye muhuri wa jeshi la polisi likiwa na ramani. Sawa, twende. Upande mwingine wa simulizi, Rania alita mama Marco na Rania alitoka chumbani kwake akiwa ameitikia. Natoka kidogo na Marco. Tunaenda kwa majirani zetu huko mbele mbele kidogo, utabaki na Angela, sawa? Sawa, alijibu Rania. Sitaki nikute nyumba yangu ikiwa chafu. Maana wewe na huyo unayebaki naye akili zenu ni kama sawa tu yani. Sawa mama. Chochote utakachotaka kula just chukua, pika na ule, sawa mama.
Ndio, alijibu Rania, na Malcolm alimkonyeza tu kisha kaondoka na mama yake. Rania alishia kutabasamu na kumwaga. Upande mwingine wa simulizi, tumefika. Tania aliambiwa hilo. Asante, alijibu Tania na kutoa pesa akampatia yule alikuwa amemleta pale. Unisubirie hapa pa, sawa? Sawa. Tania alitizama nyumba ya kifahari ambayo ilikuwa mbele ya macho yake. Ah, kwa hiyo hapa ndipo unapoishi Malcolm. Yaani ukaona mimi ni wa kuchezewa alafu Rania ndo wa kumuoa moja kwa moja. Sawa, nitakuonyesha ya kwamba si kila mwanamke ni wa kuchezea. Alitoa silaha yake na kuelekea ndani ya ile nyumba moja kwa moja. Alifika mlangoni na kuugonga. Hi, mbona amerudi sasa hivi? Akauliza, alijiuliza Rania na kwenda kufungua, ila tabasamu lake lote lilikata. Sogea huko, alizungumza Tania akiwa amemshikia bastola kichwani mwake Rania. Rania alimeza mate na kurudi nyuma taratibu. Kwa nini unamnyoshea silaha mamangu? Akauliza Angela. Na Rania alimshika kisha akamweka nyuma yake. Oh, na mtoto unaye? Ah, nimesahau. Kumbe mwanaume mwenyewe ni Malcolm. Huyo ambaye kila sketi ni yake. Lazima awe na watoto wa kila mama. Umefuata nini hapa Tania? Nimekufuata wewe na huyo mume wako. Nimekuja kuwaua, ila sio mbaya kama nitaunganisha na huyo mtoto wenu. Nimekuachia kila kitu, kampuni, baba, mali zote, na nimeamua kuja huku kuishi na Malcolm. Tafadhali kaa mbali na sisi. Umeniachia kila kitu. Kila kitu kama nini Rania? Huna chochote ulichoniachia mimi zaidi ya chuki tu. Yaani yote ulionifanyia umeona si chochote. Sasa umeamua kuwa mtoto baba peke yako. Sikuelewi mimi, alijibu Rania. Mr. Josephat ni babako peke yako. Yaani sisi si watoto wake. Sio mimi wala Davonia, na hapo ndipo ninajua sababu ipi ilikuwa inakufanya uonekanike bora wakati wote. Alimwekea silaha kwenye kifua chake na kuchukia. Alisisitiza Tania, na alipotaka kumpiga bastola mkono wake ulipelekwa juu na silaha ile ilisikika ikilenga taya juu ya nyumba ile. Alinyang'anywa silaha ile na Malcolm na ndo alikuwa amerudi. Nendeni chumbani. Ngoja kwanza. Rania alimsogelea tena na kumkata kibao kwanza. Usinitishie tena siku nyingine. Ngoja bado mimi, alisema naye Angela, kisha naye akamng'ata mguu. Usimtishie mamangu. Huyu nani? Aliuliza mama Malcolm. Muuaji mama yake na Angela. Nini? Ndio, yeye ndiye alimuoa na kumsingizia mdogo wake Rania, na sasa yupo hapa anataka kumuoa Rania. Mshenzi. Mama Malcolm alimgeukia na bonge moja la kibao. Ulisubutuje kumuoa mkwe wangu na kumsingizia mdogo wako? Hapo hapo alikuwa ameingia Mrs. na polisi. Rania alimuita binti yake kwa sauti kubwa na wote waliokuwa pale ndani waliwekwa chini ya ulinzi. Upande mwingine wa simulizi, kutokana na ushahidi uliokuwa umefikishwa mahakamani ukimuonesha Tania alihusika na tukio la kumuua mama mjamzito na wanawe wawili kisha kumpatia kesi mdogo wake Rania, mahakama hii imekukuta na hatia na inakuhukumu kifungo cha miaka 50 bila kupunguziwa adhabu. Kwa upande wa mshtakiwa Josephat ambaye alijaribu kila namna kuficha kesi, naye pia anahukumiwa kifungo cha miaka 5 jela. Hakimu alimaliza kutoa hukumu yake na Rania alijikuta tu machozi yakimtoka mfululizo akimtazama babake. Lakini kwa nini mambo yote mabaya ni ya kwangu mimi? Mbona huyo Rania hana ambako? Embu mtoeni hapa huyo mshtakiwa. Hakimu aliinuka na kuondoka huku Tania akitolewa kwa nguvu pale mahakamani. Dr. Sandra alimtizama na kutikisa kichwa chake akisikitika, kwani hata baada ya kufanyiwa vipimo hakukutwa na mimba kabisa. Msikilizaji, na huo ndo mwisho wa simulizi yetu The Watchman, yani Mlinzi, iliyoandikwa na Salma Rashid Ramadhani. Lakini mwisho wa simulizi ni mwanzo wa simulizi nzuri iitwayo Moyo Wangu Kuzimu, ikiwa imeandikwa na Bibi Salma Rashid Ramadhani na kusimuliwa na director kutokea hapa hapa Simulizi Mix. Baki na sisi, unaweza kuipata sasa hivi kupitia YouTube channel Simulizi Mix, lakini pia WhatsApp unaipata yote mpaka mwisho kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Tukutane katika simulizi inayofuata ya Moyo Wangu Kuzimu. Mpaka wakati ujao, bye bye.